Msikilizaji, kwenye sehemu hii ya 7 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina The Return of MOCKO, kurudi kwa Mocko, muuaji mwenye tabasamu. Tulipokuwa tumeishia ni pale ambapo Damus alikuwa ametimba katika eneo la tukio ambapo mtaalamu Mocko alikuwa ameangamiza wale askari ili kuweza kumlinda Lilian asiingie katika mikono ya askari. Kuna askari mmoja akawa ameanza kumletea za kuleta Damus, na ndipo ambapo Damus akawa amemwambia kwamba hauko serious na kazi kamanda. Kamanda huyo akazidi kuchafuka, akakunja ngumi nzito na kumpelekea kwa akiwa anampa onyo la kunyamaza kimya, lakini ngumi ile ikadakwa juu kwa juu. Wakati wa lift kafunga JP Makalinga naye akawa amewasili mara hapo. Uso wake ulikuwa umejaa tabasamu baada ya kumwona Damus naye ni miongoni mwa watu waliopo hapo. Anamwamini, hivyo aliamini pia kwamba anakwenda kujulikana haraka sana aliyekuwa amefanya mauaji hayo. Ujio wa Makalinga unamfanya Damus kumwacha kamanda yule aliyejaribu kutaka kuanzisha balaa. Ikiwa timu imetimia huko yalikofanyika mauaji ya askari, kwingineko ghafla kuna hali tata ambayo inaibuka kwa Mocko katika mwili wake. Iliweza kumshtua, ikawa inampelekea hofu kuanza kutanda moyoni mwake. Unaulizwa ni nini? Sawa, ngoja tucheke msikilizaji. Katika sehemu ya 7 msimu wa 3 nini kiliendelea? Alexis wa Mirazo ndo mtunzi wa simulizi, director ndo anayekusimulia. Simulizi Mix ndo andaji wa simulizi nzuri kuliko inayokwenda kwa jina The Return of MOCKO. Tunaelekea mwishoni kabisa, na mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine, na kutaka kujua simulizi mpya zinapatikana wapi ni ndani ya SMX App kabla hata hazijafika ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi na mambo mengi sana ya kukujuza. Unaambiwa kwamba ilikuwa ni hali ambayo Mocko alikuwa ameshindwa kabisa kuielewa. Akajihisi kukosa nguvu, tumbo likawa linamuuma. Muda huo alikuwa kando kando ya barabara, ni usiku. Alikuwa ametoka kufanya yale mauaji ya askari waliokuwa wametaka kumteka nyara Lilian. Si hivyo tu, alianza kutapika mfululizo, tena alikuwa akitapika damu. Ikabidi ampigie simu Magdalena. Simu Magdalena ilikuwa inaita mfululizo. Muda huo huo alikuwa mezani akiandaa baadhi ya nakala mbalimbali, ila mlio wa simu unamfanya kuacha kuendelea na zoezi hilo. Anapokea simu ile huku akianza kwa mshtuko wa aina yake, ambapo alishtuka kuona Mocko amempigia muda huo. Mocko, aliita Lilian. Magdalena, aliita Mocko kwa sauti ya unyenyekevu huku akiwa anahangaika. Nini kinachoendelea? Bila shaka uko sawa. Sema na mimi. Umekutwa na tatizo gani mpendwa? Ni kweli siko sawa, alijibu Mocko sambamba na kutaja mahali alipo. Na kuja ndani ya muda mfupi tu kuanzia sasa hivi. Nisubiri hapo hapo, usitoke. Akasema Magdalena na kunyanyuka kwenye kiti. Akaingia pema kuchukua bastola yake, akachukua simu yake na kumtafuta dereva yule wa taksi ambaye mara nyingi hupenda sana kumtumia katika harakati zake, iwe ni usiku au mchana. Dereva yule akampa muda mfupi tu atakuwa ameshafika. Kweli ndani ya ule muda akawasili. Tayari Magdalena alikuwa yuko nje. Alizama ndani ya taksi ile, akampa maelekezo wapi wanatakiwa kuelekea. Safari ikaanza. Walipofika eneo hilo hawakuweza kumuona Mocko, na ndipo alipoamua kumpigia simu, lakini hata simu nayo ikawa haipatikani. Jambo hilo likamshtua sana Magdalena. Akafungua mlango wa taksi akasimama mbele ya taksi hiyo huku akijaribu kupiga simu mara kwa mara. Muda mfupi baadaye Mocko akajitokeza nyuma yao. Hapo Magdalena alipogeuka ndipo alipomuona. Akaweka simu mfukoni na kumkimbilia. Alipomkaribia akamvuta karibu yake na kuingia naye ndani ya taksi. Hali yangu imekuwa mbaya ghafla tu, sijui ni kitu gani ambacho kimenikumba, alisema Mocko kwa mafadhaiko makubwa sana. Usijali, hakuna kitakachoharibika, ondoa shaka, alijibu Magdalena. Gari inawasili nyumbani kwake, akashirikiana na dereva wake walimbeba Mocko na kuingia naye ndani. Muda huo tayari alikuwa ameshapoteza fahamu, hajitambui tena. Hali ilikuwa ni mbaya mno kwa upande wake. Yule nani? Baada ya kumlaza kitandani huku kukihitajika msaada wa kimatibabu ili kurudi kwenye hali yake, nje dereva taxi anamuuliza Magdalena kuhusu Mocko. Kaka yangu, alijibu Magdalena huku akiwa anamhesabia pesa dereva pesa yake. Sawa, jitahidi sana uyaokoe maisha yake. Pia asante sana kwa pesa nzuri ulionilipa leo, maana nilikuwa sielewi kabisa. Kijue leo hakikuwa sawa kabisa. Sasa hapa umeniokoa sana madam, alisema dereva huyo huku uso wake ukiwa umejaa tabasamu bashasha. Alizama ndani ya gari lake akawa ameondoka zake.
Magdalena akafunga geti, akashusha pumzi ndefu, akafikiria sasa namna ya kuweza kumsaidia Moko ambaye yuko mikononi mwake usiku huo. Huku ndani ya ile hoteli likotokea balaa, IGP Makalinga anamvuta kando Damos, anamuuliza kipi ambacho amekingamua kwa maiti hizo. Moko yule yule kilusi anayesumbua, alijibu Damos na kumweleza namna risasi ilivyokuwa imepenya kwenye kuta ya vioo vya ghorofa hilo. Akamtajia na bunduki iliyokuwa imetumika kufanya hayo mauaji. Makalinga akabaki kuduaa tu, alikumbuka vyema kabisa bunduki hiyo. Pasua kichwa, alijisemea Makalinga akianza kwa kushusha pumzi ndefu. Atakamatika kweli? Akamgeukia na kumuuliza Damos. Nipo kwa ajili ya kazi hiyo. Kazi ambayo ilikuwa ngumu tayari nimeshaikamilisha. Kwa hiyo hii kazi ni rahisi tu. Kama kumsukuma mlevi alielewa tilalila. Akajibu Damos kwa kujiamini sana. Hakuna namna, itabidi tuungane pamoja ili kurahisisha hii kazi, alisema Makalinga. Una maana gani? Yaani kuna askari mmoja anaitwa Magdalena. Sina budi kukuelekeza kuhusu huyu mwanamke, akajibu Makalinga. Anashirikiana naye. Si mpelelezi tena. Hivyo naomba ule naye sahani moja ili kazi iweze kuwa rahisi upande wetu. Zoezi hili tuweze kulimaliza mapema sana. Hakuna shida, nipe mawasiliano yake. Nitamtafuta. Kila kitu kitaenda sawa kamanda. Ah, umekuwa mbogo sasa, alitania Makalinga, na Damos akabaki kutabasamu tu. Akapewa namba ya simu anayotumia Magdalena, kisha kila mmoja akajua hamsini zake. Kila inapofika mnamo saa 9 usiku, Damos huzungumza na Mr. Mugabe. Wagana muuliza maendeleo ya familia yake, na Mugabe humuuliza Damos maendeleo yake huko Tanzania ndani ya jiji la Dar es Salaam. Usiku wa leo anapokea taarifa isiyo ya kufurahisha. Alimwambia kuhusu maradhi ambayo yanamsumbua mtoto wake. Nini ambacho kimemtokea? Akauliza Damos kwa taharuki kubwa sana. Alipungukiwa na damu, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri, hivyo sio na wasiwasi wote. Endelea kupiga kazi tu, kila kitu kitakuwa sawa. Nimejaribu kuwa mkweli kwako. Sitaki nivunje makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana wakati ukiwa unaanza safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam. Damos alipoa sana. Kitendo cha kusikia mtoto wake anaumwa kiliweza kumnyima furaha. Akahitaji kuzungumza na mkewe pakipambazuka ili apate uhakika wa jambo hilo. Alihisi pengine Mr. Mugabe anamtia moyo wakati mtoto wake ameshapoteza maisha. Okay, nitafanya hivyo, alijibu Mr. Mugabe, na wakawa wametoka hewani. Akajitupa kitandani chali gharika la mawazo likati na usakama kichwa chake. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata usingizi, lakini baadaye aliweza kupata japo kwa utepe sana. Hatimaye kumekucha. Moka anafumba macho yake baada ya kupata matibabu. Mazingira aliyokuwa amejikuta yanamfanya ashtuke sana. Kwa maana ilikuwa ni nadra sana kulala ndani. Leo yuko ndani na pembeni tena kuna daktari. Una nitibu nini? Akauliza Moko huku akiwa anaangaza macho yake kutazama huku na kule. Daktari akabaki kutabasamu tu, akashusha pumzi ndefu kwanza kisha akamjibu kwa upole. Utajua tu, ondoa shaka. Jambo pekee la kushukuru ni kwamba upo salama. Hakuongeza kusema tena neno, alitoka chumbani humo. Wakati huo huo, punde baada ya Magdalena kutia sahihi kwenye kitabu cha mahudhurio, anaguswa bega na sauti ya chini inamnong'oneza kwa kumwambia silaha iliyoibiwa inaendelea kufanya kazi. Baada ya awali kunusulika kuuawa waziri mkuu, usiku wa jana umewaua askari wawili. Aliyesema maneno hayo alikuwa anatokea mbele yake. Inspector Magdalena anaachia kalamu juu ya kitabu hicho cha mahudhurio, anamtazama aliyekuwa amesema hayo. Nasikia wewe ndio ambaye ulikuwa umepewa kijiti cha kupeleleza kumjua aliyeiba ile silaha. Je, umefikia hatua gani? Akauliza kamanda huyo. Kila kitu kimekamilika. Kilichobaki ni mimi kuwasilisha ripoti, akajibu Magdalena. Alafu kuna taarifa ya chini chini eti kwamba unashirikiana na muuaji mwenye tabasamu, aliongeza kusema kamanda huyo. Hapo Magdalena hakuwa na neno la nyongeza wala hata hakuwa tayari kabisa kukanusha taarifa hiyo. Aliondoka zake pasipo kumjibu askari yule, ingawaje moyoni mwake alijua fika zake zinahesabika. Akawa amerudi nyumbani kwake. Alifurahi kumkuta Moka akamrudisha fahamu. Alipomkaribia akampa pole. Akamgeukia na daktari ambaye alikuwa amepambana usiku kucha kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Umefanya kazi nzuri sana, alimsifu. Ni taaluma yangu na naipenda sana. Na kuona furahi pindi ninapokuwa naona mgonjwa ninayemtibu anapona. Sawa sawa. Lakini nakubidi ukumbuke makubaliano yetu. Kuhusu nini? Siri? Abadani sitaweza kuvuja. Moja ya viapo vya hii taaluma ya utabibu ni kuwa mtu mwenye siri kwa mgonjwa husika.
Inakubidi tu ujue kwamba kuna haki ya mgonjwa pia. Kwa hiyo ni hukumu ujisikiavyo kama itatokea nimetoa siri sehemu yote ile, alijibu kwa msisitizo. Daktari yule ambaye alikumbushwa na Magdalena kuhusu utunzaji wa siri kwa mgonjwa wake, mbali na kuzungumzia swala hilo, pia Magdalena akamtaka daktari huyo awape nafasi kwa muda mfupi tu. Kuna mambo ambayo alikuwa anahitaji kuweza kuyazungumza. Alifanya hivyo. Inspekta Magdalena akamtazama Mocco pale kitandani kwa sekunde kadhaa. Kabla hajasema neno lolote lile, Mocco akawa wa kwanza kuongea, ambapo alimshukuru sana kwa msaada aliokuwa amempatia. Pia akamsihi asifanye dhamiri ovu juu yake mpaka pale atakapokuwa amemaliza kazi ambayo iliyomtoa gerezani Chikurubi nchini Zimbabwe. Kamanda Maga akamtoa mashaka, akamwambia hakuna kitakachoweza kuharibika. Akaenda mbali zaidi na kumwelezea kwamba kuanzia sasa wao ni kitu kimoja. Haitoshi, akaweka ombi lake hadharani, nalo ni kumtaka amwache hai IGP Makalinga. Swala hilo likamshtua sana Mocco pale kitandani. Akamgeukia, akamkazia macho, akamuuliza kwa nini amefikiria jambo kama hilo, ikiwa yeye alikuwa na mpango wa kumuua siku chache tu baada ya kifo cha Lilian. Swali ni kwamba alijibu nini? Na je, kuna nini hapa katikati? Magdalena ana dhumuni gani hadi atake Makalinga asiuawe? Ngoja tucheki msikilizaji ilikuwaje. Sawa. Kwa nini unataja IGP Makalinga ni mwachai wakati ni moja kati ya watu waliokuwa wamenifanya nitoke Chikurubi huko nchini Zimbabwe? Akauliza Mocco kwa taharuki aina yake. Nina maana yangu. Nafikiri kabla kifo chake anatakiwa kujulikana kuhusu maasi ambayo ameyafanya kwa kivuli cha cheo chake. Ukweli wa mambo, Makalinga amefanya mauaji mengi sana, hasa kwa kila askari ambaye aliyemuhisi ni msaliti kwake. Ameletea wauzaji wengi sana madawa ya kulevya bila hata kufikiria athari wanazokuwa wanazipata vijana. Kimsingi jamani, bonge moja la mshenzi. Hataki kabisa kufa hivi pasipo kuwekwa hadharani ukweli wake. Akajibu Magdalena. Lakini nina kiu ya kumuua, akasisitiza Mocco. Inspector Magdalena akamjibu, hilo sio tatizo. Pindi nitakapokuwa nimemwaga mtama penye kuku wengi, ndipo itakubidi utengeneze mpango wa kumuua. Sio kwamba eti nayapinga maamuzi yako, bali dhumuni langu mimi ni kuweka hadharani uchafu wote ambao ameufanya. Ndio maana kila analokuwa analitenda naliweka kwenye kumbukumbu ili akose hata cha kujitetea. Naipenda sana kazi yako ya mauaji. Nipo hatua kwa hatua na wewe mpaka pale kazi yako itakapokuwa imefika tamati. Alifunga maongezeo Magdalena. Wakati Magdalena anampa maneno hayo Mocco, huku upande wa pili Damos alikuwa mubashara akizungumza na mkewe. Hata hivyo mkewe alishindwa kuendelea kuongea, alibaki kulia tu, jambo lilokuwa limemfanya kumgeukia Mr. Mugabe. Akamtaka mwambie ule ukweli kinachoendelea kwenye familia yake. Pindi akiwa anamsisitiza jambo hilo, sauti ya mkewe ilikuwa ikimwambia arudi nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Hakika aliumia sana Damos. Alihisi pengine kuna tatizo ambalo limetokea, ila Mr. Mugabe ameamua tu kuficha iwe siri. Niambie nini ambacho kimetokea kinachoendelea huko? Je, mwanangu amekufa? Kama kweli amekufa na unaogopa kusema ukweli, tutaona wabaya kabisa na kuambia Mugabe, sitokuacha salama hata iweje. Akasita Damos na kutoweka hewani, akabaki akiwa amejawa na mawazo tele kichwani mwake. Hali ya mapigo ya moyo yanazidi kumdunda. Hapo ndipo alipozidi kuhisi nyumbani hali sio shwari. Lakini akajiuliza inakuwaje Mr. Mugabe amue kuwa kimya. Maswali yalikuwa mengi sana kichwani mwake, na mwisho yote aliona ni heri arudi zake nchini kwao tu kuijua hali ya familia yake. Endapo kama ataikuta iko salama, basi atarudi tena nchini kuendelea na kazi yake. Akakukuruka kitandani, akachukua begi lake, akapanga nguo kaza tu na ambazo alikuwa nazo. Akatoka nje ya hoteli ambayo siku zote alikuwa ameweka makazi. Safari ni kurudi nchini Zimbabwe, si kwa njia ya anga, bali alikuwa anafikiria kutumia njia ya panya ili tukuweza kufika huko. Hakuwa tayari kuhisi familia yake inateseka alafu eti anaendelea kuishi tu nchi ya watu. Wakati Damos anaondoka jijini Dar es Salaam akirejea zake Harare kwa muda, ikiwa ni safari ya dharura. Kwingine mzozo ulikuwa ni mkubwa sana kati ya Makalinga na mkewe, ambapo mkewe Makalinga alikuwa akimhitaji mtoto wake kwanza, kisha baada ya hapo ndipo adai talaka yake. Makosa ya hapa na pale ambayo alikuwa akiendelea kujitokeza aliweza kabisa kupelekea kuzidi kumshusha thamani Makalinga kwa mkewe, hali ambayo ilipelekea kuendelea kumuona kwamba ni mtu asiyekuwa na msimamo wala hastahili kuendelea kuishi naye. Baada ya patashika kushika hatamu, Makalinga aliamua kuondoka zake moja kwa moja mpaka ofisini, ambako huko aliamua kuomba ushauri kwa baadhi ya askari ambao aliona kwamba wanaweza kumpa mawazo chanya.
Akawa amewaeleza mkasa wote kuhusu Mocco na familia yake. Pia akawaeleza dhumuni la kumteka pacha wake, lengo likiwa ni kutaka kurahisisha kazi yake ya kumpata Mocco kwa kuwa mwanaume yule huwa ni hatari sana pindi anapokuwa ameona unacheza na ndugu yake. Mkuu, nimepata wazo, kamanda mmoja alisema. Wazo gani? Akauliza Makalinga. Mwache huru pacha wake, pindi atakapomuona yamkini atamwacha huru mwanao, alijibu. Unasema nini wewe? Mnajua huyo mtu ana roho mbaya kiasi gani? Ama mko naye sambamba eh? Mnanisaliti si ndio manake? Akabadilika Makalinga ghafla akawa mtu tofauti kabisa. Hakuwa yule aliyekuwa akizungumza na kwa unyenyekevu na kuhitaji mawazo yao. Tuliza jaziba mkuu. Alichokiongea huyu kamanda hapa yupo sahihi kabisa. Fanya hivyo kwa ajili ya kumnusuru mwanao. Sidhani kabisa kama atakapomwona ndugu yake yupo huru naye ataendelea kumshikilia mtoto wako. Abadani ile jambo ambalo haliwezi kabisa kutokea. Pengine anachosubiri jamani kuona tu ndugu yake akiwa ameachiwa. Huo ndio ushauri wenye mashiko. Binafsi sina cha kuweza kuongeza hapo eti kwamba nikupe ushauri mwingine. Huo huo aliotoa mwenzangu ndio ushauri wenye mashiko. Alihitimisha kwa kusema hivyo kamanda huyo. Makalinga aliwatazama wote kwa nyakati tofauti tofauti, baadaye aliona kweli hayo mawazo yanaweza kuzaa matunda. Kwani Mocco anazidi kuvunja makubaliano yao. Mbaya zaidi hajui hali ya mtoto huko aliko. Je, yuko salama au kuna baa lolote ambalo litakalo limemtokea? Nyumbani hapa ingiliki, mkewe amechachamana anataka mtoto. Wakati huo Mocco hapatikani kabisa kwenye simu. Hilo ni pigo kubwa sana upande wake. Akawa amemtafuta Magdalena, alipompata akampa taarifa ya kutakiwa kujiandaa kumpokea mtu wake kwa kuwa alimpata katika mikono yake. Kwa nini umeamua kufanya hivi? Inspector Magdalena akamuuliza. Ni maamuzi ambayo sikuhitaji kuyafanya, ila nimeamua kufuata tu vile ambavyo anavyohitaji, alijibu Makalinga. Kwani alihitaji nini? Aliuliza kwa mara nyingine tena Magdalena. Makalinga akawa amemjibu ipasavyo. Anahitaji vita ya mimi na yeye tu, na sio kuigusa familia zetu. Je, huoni kama unazidi kujipa kazi ngumu? Nilitarajia kwamba kumkamata yule pacha wake itakuwa ndo njia ya kuweza kumpata kwa urahisi. Je, utampata wapi sasa kama utamwacha? Unanichora? Aling'aka Makalinga. Kabla Magdalena hajamjibu aliongeza kusema kwa kufoka. Nimeshakwambia njoo mchukue mtu wako. Pia nahitaji mtoto wangu akiwa mzima. Usikasirike mkuu, mimi nipo chini yako bana. Naruhusiwa kutoa mawazo yenye manufaa kwetu ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kinamalizika, akajibu Magdalena. Lakini Makalinga akaweka wazi kutohitaji lolote kutoka kwake. Alichotakiwa kukifanya ilikuwa ni kuwa tayari kumchukua tu mtu wake. Akaenda mbali zaidi akamtajia eneo ambalo atatakiwa kufika haraka sana iwezekanavyo ili kuweza kumkabidhi. Ni Andrea, mdogo wake kipenzi Mocco, kwa kuwa anampenda sana. Upande wake ana nafasi kubwa ya kuwa karibu na, lakini pia utakuwa ndo wasaa mzuri wa kuweza kukutana na kaka yake ambaye aliamini kwamba siku ile alipoteza maisha kwa kujiua. Mbali na hayo, Inspector Magdalena aliamini kabisa kwamba anakwenda kuutambua ukweli hasasa kuhusu Andrea, kijana ambaye aliwahi kusikia alikuwa ni tajiri milionea mkubwa sana nchini, lakini baada ya miaka kadhaa utajiri wake wote ukapukutika, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Ujio wa Mocco, muuaji mwenye tabasamu, mtu ambaye kila mbongo alijua kwamba amepoteza maisha na zama zake zilikuwa zimekwisha, lakini mwamba akarudi tena. Muda ule usiku ulipofika, Inspector Magdalena alifika. Ulikuwa ni usiku wa kawaida tu. Alitulia mahali hapo zaidi dakika 10 zilipotea bila IGP Makalinga kutokea. Hatimaye akahisi kukata tamaa. Akahisi pengine Makalinga atakuwa amemuingiza mkenge tu, yani ameamua kumlaghai tu, sio kweli kwamba eti amehitaji kumwachia huru Andrea. Pengine ni kama alikuwa anataka kusikia maneno mengine tu kutoka kwake. Akakumbuka pia amewahi kumwambia kwamba wapo kwenye vita kubwa. Vile vile aliwahi kumtaka amuokoe Andrea kwenye mikono yake. Sasa iweje iwe rahisi hivyo kumwachia? Vipi atawezaje kumpata Mocco wakati plani ya kumshikilia Andrea ni kutaka kumkamata kwa urahisi? Maswali yalikuwa ni mengi sana upande wa Inspector Magdalena. Ni maswali ambayo yalikosa majibu kwake. Lakini wakati akawa anaendelea kujiuliza hili na lile, ghafla kwa mbali akaona taa mbili zilikuwa ni taa za gari. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo zilivyozidi kumkaribia, hatimaye zikawa zimemfikia. Lazima niwe tayari kwa lolote lile. Makalinga ameshakuwa adui yangu kwa namna moja ama nyingine. Isije kuwa mpango wake ni kuwa ndege wawili kwa jiwe moja, aliwaza Magdalena. Wakati huo mlango wa gari ukawa umefunguliwa, wanaume watatu wakachomoka ndani ya gari hilo aina ya Noah. Mmoja alisimama kulia, mwingine alikuwa amesimama mkono wa kuume, mkono wa kushoto, huku mwingine akiwa amesimama katikati yao. Huyu alikuwa amefunikwa uso kwa sandarusi fupi.
Walitokea siti ya nyuma. Muda mfupi baadaye IGP Makalinga akateremka kwenye gari. Magdalena, nimekuletea mtu wako, akajibu IGP Makalinga. Imekuwa ghafla sana, sikutarajia kabisa, kwa sababu nilijua kwamba pengine ingelikuwa ndo njia rahisi ya kuweza kumkamata gaidi Mocko. Sihitaji stori za kufikirika na wewe. Nimekuletea mtu wako. Hao mengine niachie mwenyewe. Ila unatakiwa kujua kwamba mimi nina akili na maarifa makubwa kuliko wewe. Tunza hii kauli, na hata ukilala na kuamka unatakiwa haya maneno ya Makalinga yawe yakijirudia kichwani mwako. Alijibu Makalinga, akapiga hatua mbili akamkaribia Inspekta Magdalena pale alipokuwa amesimama. Kwa sauti ya kunong'ona akaongeza kusema, unajua jinsi nilivyokuwa mbaya pindi ninapogundua kwenye msafara wangu wa misheni ambazo zipo mbele yangu anapogundulika msaliti. Wengi wameuawa. Lakini umewahi kujiuliza kwa nini wewe unaendelea kukuacha tu mpaka sasa hivi licha ya kujulikana kwamba wewe na Mocko ni kitu kimoja? Akili, akili mtu wangu, mimi nina akili sana. Usijisifu kwamba una mbio bila kumsifu anayekukimbiza. Uwe na usiku mwema sana Inspector. Aligeuka kurudi mahala lilipokuwepo gari walilokuwa wamekuja nalo. Anazama ndani bila kuongeza kusema lolote lile. Jamaa wale wawili nao pia waliingia ndani ya gari hilo, wakawa wameondoka zao huku nyuma wakiwaacha Magdalena na Andrea ambaye bado alikuwa amefungwa kamba mikono na miguu huku uso wake ukiwa umefichwa. Gari lile lilipokuwa limetokomea machoni mwake Magdalena akamfuata Andrea, akamfungua kamba zile na kumfunua uso wake. Akamkumbatia kwa hisia kali sana. Asiamini kama Makalinga amemwachia huru Andrea, kwani awali baada ya kusubiri muda mrefu alijua pengine ameshaamua kumdanganya ili kuweza kujikosha tu aiza kimbinu nyingine. Alimchukua na kuondoka naye, lakini usiku huo hakuweza kabisa kumwambia kile kilichoendelea nyumbani kwake. Ilibaki kuwa ni siri yake, akisubiri kwa hamu kubwa sana papambazuke ndipo mambo mengine yaweze kuendelea. Basi asubuhi kumekucha, ni ndani ya Harare nchini Zimbabwe, kwa siri sana, huku akiwa amevaa mavazi ya kuficha uso wake, Damos aliweza kupenya penya kwenye chochoro za mitaa hapa na pale, na penye kustahili kukimbia basi alifanya hivyo, na pale palipostahili kutembea alifanya hivyo pia, isipokuwa macho yake yalikuwa makini sana kutazama kila sehemu. Katika harakati zake za kupita pita huku na kule, ghafla alijikuta ametimba kwenye moja kati ya kambi iliyokuwa imejaa wahalifu ambao muda huo walikuwa busy kugawana baadhi ya vitu vya thamani ambavyo walikuwa wametoka kuiba usiku wa jana. Ujio wa Damos unapelekea zoezi hilo kusimama. Jamaa mmoja mwenye mwili mkubwa ambao hakuwa amejengeka mazoezi akamtazama Damos kwa jicho la ghadhabu, kisha macho yake akayatupa kwa vijana zaidi ya 10 ambao hawana miili yao ilikuwa ipo kikamilifu yani. Walikuwa wakitweta jasho na wote walikuwa vifua wazi. Wewe ni nani na unataka nini? Umetumwa? Akaulizwa Damos, lakini swali lile hakutaka kulijibu. Pia hakuwa tayari kabisa kupoteza muda kuendelea kuwepo anga hiyo. Hivyo basi aligeuka nyuma ili arudi kutafuta uchochoro mzuri ambao utamfanya aendelee na safari yake bila hata kubuguziwa. Akishina naitwa hapa. Hao ndo watu wanaotuma kutupeleleza ili kuweza kuharibu mipango yetu. Nendeni mkamlete hapa. Alisema jamaa huyo mwenye mwili mkubwa. Sauti yake ilikuwa ni yenye mamlaka. Vijana watano walivuta panga zao na kumfuata Damos. Hakusimama ili kukabiliana nao. Aliwakimbia huku nyuma jopo lile la wale wa jamaa lilikuwa likimfuata kwa kasi ya ajabu. Hatimaye alipata sehemu ya kujibanza. Vijana wale mmoja mmoja kama amepita sehemu hiyo pasipo kumuona. Lakini mtu wa mwisho Damos akadili naye. Alimvuta na kumnyonga, kisha akachukua upanga wa huyo mtu ambaye alikuwa amemuua, akapaza sauti kuambia kwamba yuko nyuma yao. Wakasimama, waligeuka. Walipokuwa wametizama vizuri wakagundua kwamba mwenzao mmoja alishapoteza maisha. Wakastaajabu, woga ukawajaa. Wakajiuliza wenyewe huyo mtu atakuwa ni nani? Kwa nini mbali na kuwa mwenye kasi ya kukimbia, vile vile alionekana kuwa ni mwepesi sana wa kufanya mauaji? Tumfuate au tuondoke zetu? Tukamwambia tu mkuu kwamba tumemkosa, au sio? Sawa, lakini je, atatuelewa? Pengine huenda tukakosa vyote, pesa na kazi. Si unajua haraka masiara kwenye kazi yule. Hasa kipi bora kati ya uhai au pesa? Pesa zinatafutwa lakini uhai hautafutwi eti. Ukishatoweka umetoweka tu. Yaani itabaki kuwa kumbukumbu tu kwamba uliwahi kuishi duniani. Kama kufa kila mmoja atakufa, utakuwa ni uzembe mkubwa sana kumwacha huyo mtu aondoke zake. Hatujui alivamia kambi kwa dhumuni gani. Basi yoyote atakayeamua kukimbia ajue kabisa ameshajiondoa kwenye kundi letu. Mabishano yalikuwa mengi, kila mmoja akijaribu kuelezea ugumu wa kumvamia Damos. Ni mtu ambaye bado hakuwa amemtambua.
Mtu wa mwisho aliamua kukata mzizi wa fitna, ambapo aliwaeleza umuhimu wa kuweza kumkabili huyo mtu pasipo kujali ugumu ulioko mbele yao. Umoja ukawa ni nguvu upande wao, wakakubaliana kwenda kumvagaa, lakini wakati wakiwa wanajiongea pale aliposimama Damos, ikabidi aufichue uso wake na wakapata kumuona. Sura yake haikuwa ngeni machoni mwao. Walimjua kwa jina, lakini pia walimjua kama kichaa. Makazi yake kwa asilimia kubwa ni kuishi jalalani. Mbali na kumtambua kwa namna hiyo, hakuna aliyejua kama Damos ana familia, ila yake ni maisha ambayo aliamua kujichagulia ili kuweza kukwepa usumbufu wa serikali ambao kwa nyakati tofauti tofauti ilimhitaji jeshini. Ila hakuwa tayari kabisa kulitumikia jeshi hilo kwa mara nyingine tena, kwa kuwa awali amewahi kutumikia, ila figisu zikamuondoa akaona kwamba haina maana tena. Ni moto wa kuotea mbali Damos. Hata hao jamaa walikuwa wanatambua jambo hilo, hakaogopa kusokea. Hata yule ambaye alikuwa akishinikiza kupambana na Damos naye pia akaogopa. Wakatupa mapanga yao, kisha kila mmoja akashika hamsini zake. Ndipo Damos alipoendelea na safari yake, hatimaye alifika nyumbani kwake. Akashtuka sana ukuta hali ya ukiwa ikiwa imetanda nyumbani kwake. Watu wachache ambao kwa asilimia kubwa hakuwatambua kwa majina yao walikuwa wanyonge, lakini pia wengine walikuwa wakiangulia vilio. Kwa taharuki, mtu mmoja ambaye alikuwa karibu yake akamuuliza nini ambacho kinaendelea mahali hapo. Mtu huyo akamjibu jibu ambalo Damos alimshtua mno, hakuamini kile alichokisikia. Akavua kofia ambayo alikuwa ameivaa kuficha asilimia kubwa ya sura yake. Akaonekanika Damos mwenyewe. Muda huo mkewe alitoka ndani huku akilia kwa uchungu sana. Alipomwona mume wake amerejea, alimkimbilia na kumkumbatia wakati akilia kwa uchungu, akimtaja mtoto wake penzi ambaye ameaga dunia. Swali kuu ambalo linautesa ubongo wa bwana Damos, ambapo alijiuliza bila kupata majibu, ni kwa nini Mr. Mugabe hakuwa amempa taarifa za kifo cha mtoto wake. Wakati anajiuliza bila kupata majibu, ndani ya ofisi ya mkuu wa jeshi la polisi nchini humo, Mr. Mugabe alikuwa akizungumza na mkuu huyo. Mkuu wa polisi aliulizia mchakato wa kumkamata Guza ulipokuwa umefikia. Hivi Mugabe akawa anamtia moyo kwa kumweleza kila kitu kinaenda sawa. Haitoshi, akamwambia kwamba ili kuonesha kwamba ana nia ya dhati kabisa kuhakikisha Guza naye anakamatwa ama kuuawa kwa mikono ya Damos, ndio maana hata taarifa ya kifo cha mtoto wake amemficha ili aendelee na harakati za kumtafuta Guza. Mr. Mugabe hakujua Damos kwa wakati huo yuko Zimbabwe na ameumia sana kuto kupewa taarifa ya msiba mtoto wake. Basi mkuu akafurahishwa sana maneno haya ya Mr. Mugabe. Wakati huo huo nchini Tanzania, ndani ya jiji la Dar es Salaam, asubuhi na mapema baada ya Magdalena na Andrea kupata wakifungua kinywa, hatimaye wawili hao waliambatana kuingia ndani ya kile chumba ambacho yumo Moko ambaye anafanyiwa matibabu. Kwa mara nyingine tena Andrea anapata kuonana Adriano pacha wake. Awali alijua amekufa, kwani hata mazishi yake alikwenda kuyahudhuria. Ilikuwaje? Ngoja tucheki mambo yanavyokwenda. Kaka Adriano, alisema Andrea kwa taharuki hali ya juu sana, asiamini kumuona kwa mara nyingine tena kaka yake, yani pacha wake. Tabasamu bashasha likaonekanika usoni mwa Adriano, akamjibu, ndio mimi mdogo wangu, nipo hapa nchini kwa mara nyingine tena. Andrea alishindwa kuongeza neno jingine, alibaki kulia tu kwa uchungu sana. Nampenda sana kaka yake, alitamani aishi maisha ya kawaida kama alivyokuwa anaishi yeye, lakini si hivyo, kwani kaka yake ameshajenga uhasama mkubwa na serikali. Yote hayo yakitokea baada ya kuamua kulazimisha kuchukua mali za babake kwa nguvu baada ya awali kutumia mkono wa sheria pasipo mafanikio. Alipokatisha kilio chake akamwambia, nadhani kwamba kuja tuishi maisha ya kawaida sasa baada ya kuishia maisha ya kuigiza tu kwa miaka mingi sana. Hapana, ni jambo lisilowezekana mdogo wangu. Mimi ni binadamu kati ya wanadamu wenye nuksi hapa duniani. Nimeshajenga uhasama mkubwa sana na serikali ya nchi. Kwa hiyo nipo hapo kwa kazi maalum, akajibu Adriano. Kazi gani hiyo? Akauliza Andrea. Mali nilizokuachia ziko wapi? Achana na hilo, je, macho yako bado yana ule uwezo wa kuweza kutazama vizuri kama ilivyokuwa hapo awali? Majibu yote tunayo wewe. Lakini mimi niko hapa kwa kazi maalum, nao ni kwa ajili yako mdogo wangu, akajibu Adriano. Ah, kaka Adriano, nadhani kwamba yote hayo ungemwachia tu Mungu ndo atakaweza kulipa. Usifanye hivyo unavyofikiria wewe. Mungu? Yaani Mungu aache kujali wagonjwa, mayatima, wajane na watu wasiojiweza, aje kulipia hiki kilichokutokea? Inawezekana kaka. Inawezekanaje? Pengine huyu Mungu ameamua kunitumia mimi kuweza kumsaidia shughuli ya kisasi. Na siku zote unapaswa kujua malipo ni hapa hapa duniani. Kwa Mungu ni mahesabu tu.
Unatakiwa kujua kama mimi ni mfungwa huru. Nimetoroka nchini Zimbabwe, gereza la Chikurubi, gereza hatari barani Afrika. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwapa huduma wabaya wote waliokuwa wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kudhulumu haki yako. Haya ndio maisha yangu mdogo wangu. Nimeshakula kiapo cha kutetea bila kujali ni nani atakayekuwa amekunyanyasa. Itabaki kuwa hivyo mpaka pale nitakapokuwa nimekufa kiukweli ukweli. Alijibu kwa kujiamini Adriano. Andrea akamtazama Magdalena ambaye naye muda wote alikuwa kimya tu akiwasikiliza ndugu wao. Kimya kifupi kashika hatamu, lakini punde si punde kimya hicho kikatoweka baada ya Adriano kuongeza kusema, ambapo aliomba msamaha kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Alijua atakuwa alikuwa akihudhuria kaburini kwake kumfanyia dua na sala ili Mungu azidi kuipumzisha mahala pema nafsi yake, jambo ambalo sio kweli kwa sababu alikuwa angali hai. Kilichofanyika ni udanganyifu tu wa kifo ili kuweza kukwepa wabaya wake ambao ni askari aliokuwa wakimsaka usiku na mchana kama rupia. Ulijuaje kuhusu mimi kunyang'anywa mali zangu wakati uko jela? Isitoshe jela ni nchi ya watu mbali kabisa na nchi yetu, akauliza Andrea. Adriano akacheka kwanza kisha akamjibu. Ilikuwa kama bahati tu. Mmoja kati ya watu ambao niliwahi kufanya nao majukumu ya kuangamiza genge la mzee Mason alihukumiwa ndani ya gereza lile. Nilipokuwa nimeona naye ndipo alipokuwa ameniambia habari hizi. Nilishtuka sana. Sikuona sababu ya kuendelea kuwepo gerezani wakati mali za mzee wetu inatumiwa na mtu asiyekuwa sahihi, huku mwenye mali ukiwa hoi kitandani hata hujiwezi kabisa. Nikaamua kutoroka, akajibu Adriano. Lilian ni mtu mbaya sana yule mwanamke, alaaniwe popote pale alipo. Baada ya Adriano kuelezea namna jinsi alivyopata taarifa juu ya Andrea kunyang'anywa mali, Andrea akajikuta akimkumbuka Lilian. Ni adui yake mkubwa duniani, kwani ndiye aliyekuwa amebadilisha falsafa ya maisha yake. Akakiri kwa kusema kwamba dalili aliziona mapema tu, ila alizipuuzia akichukulia tu kama moja kati ya changamoto katika maisha. Si hivyo tu, alienda mbali zaidi, akahisi pengine ni usongo tu wa mawazo wa kuwapoteza wazazi wake ndo unaompelekea kuweza kukosa furaha. Kwa nilifika hatua migogoro ya hapa na pale ikawa inaibuka bila chanzo maalum kujulikana. Muda mwingine Lilian ni kumjibu tu ovyo anavyojisikia. Nyodo na dharau vikawa ni mtindo mmoja. Alibadilika mno, lakini Andrea hakuwa tayari kumwacha. Alimvumilia kila jambo licha ya kwamba ndoa ilikuwa ndoano upande wake. Niambie nini kilichotokea hapo kabla? Ninyi ni watu ambao mlipendana sana. Lilian alikupenda sana. Ilikuwaje sasa hadi akabadilika kiasi cha kuamua kuwa hatari kiasi kile? Aliuliza Adriano, na hapo ndipo Magdalena alipopahitaji, kwani iliweza kumlazimu kuanzisha mahusiano na Andrea ili kuweza kupata kujua chanzo cha kupoteza mali zake, likiwa ndo jambo ambalo lilikuwa limemuibua Moko kwa mara nyingine tena. Alianza kwa kushusha pumzi kisha akasema, mwanamke ni kiumbe hatari sana. Kilichotokea sikuweza kuamini. Ni machache tu kati ya mengi ambayo mpaka sasa hivi nayakumbuka alionitendea ule mshenzi. Ilikuwaje? Twende upande wa Halale. Pembeni mwa jiji, mahala alipo makazi ya Damos, msafara wa magari machache ya kifahari yaliwasili nyumbani kwa Damos. Mr. Mugabe anateremka kwenye gari anaelekea kwenye umati wa watu wengi uliohudhuria msiba. Dhumuni kuu ni kuja kutoa lambilambi kwa familia ya Damos. Hakujua kama Damos yupo nchini humo, lakini alipokuwa ameingia ndani ya nyumba hiyo kwa ajili ya kuweza kuonana na mke wake Damos, alijikuta uso kwa uso na kukutana na Damos mwenyewe. Alishtuka sana Mugabe, akazuka kwa tabasamu. Hata hivyo, tabasamu ambalo Damos alijua ni la kinafiki tu, ndo maana hata alipomsalimia hakuweza kabisa kuitikia. Ila Mugabe hakujali, akamgeukia mlinzi wake aliyekuwa ameingia naye ndani, akamwamrisha akabidhi briefcase hiyo aliyokuwa ameshika mkononi mwake. Hiyo ni nini? Aliuliza Damos kwa hasira. Ni rambirambi, alijibiwa. Umekuja kunikashifu, si ndio? Kwa hasira Damos akamuuliza Mr. Mugabe, naye huku akitabasamu akamjibu, hapana, lakini samahani kwa kilichotokea. Nilikuwa nina maana kufanya vile. Najua kwamba ni maumivu kiasi gani ambayo unayosikia Damos. Ila usijali, tutazungumza tuna kuliweka sawa jambo hili. Hupaswi kabisa kunichukia kwa vyote vile. Damos akamzaba kibao. Mlinzi wake Mr. Mugabe akamvuta bosi wake nyuma, akasimama kidete mbele ya Damos na kumpelekea ngumi, lakini Damos akamwahi kwa kumpiga teke la shingo. Akaanguka kwenye vitu vya thamani vilivyokuwa viko sebuleni pale.
Aliponyanyuka kwa hasira na kutaka kwenda kumvaa Damos kwa mara nyingine tena, sauti yenye mamlaka kutoka kwa Mr. Mugabe ikamtaka mlinzi huyo kuacha kufanya hicho alichokuwa anafikiria kukifanya. Acha, acha, acha. Chukua briefcase tuondoke, alisema Mugabe. Jamaa akafanya hivyo alivyokuwa ameamrishwa. Kwa jicho la hasira Mr. Mugabe akamtazama Damos kisha akamwambia, mtu kama wewe sio kugusa mwili wangu tena. Umenipiga kibao mbele za watu waliozunguka mahali hapa. Umenichukuliaje mpuuzi? Sasa basi nitakuonyesha. Huwezi kunitisha Mugabe. Na kuanzia sasa hivi hata kazi yako usitorudi tena Tanzania kuifanya. Iambie serikali yako imteue mtu wa kwenda kuifanya hiyo na sio mimi. Wewe ni snitch. Damos, waga sina kasumba ya kuweza kufanya kazi na watu wa aina hii, alijibu Damos. Mr. Mugabe akacheka sana, cheko la dharau. Alipokarisha cheko lake akamjibu, si rahisi kama unavyofikiria. Kumbuka safari yako ya nchini Tanzania sio kwa ajili tu ya kuweza kumtafuta mtu aliyemuua Ambrose Donald, kipenzi cha binti yangu, bali ulikuwa na mpango mwingine wa kumtafuta mwanao aliyepotelea nchini Tanzania kwa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo sidhani kabisa kama utakuwa umempata. Alimaliza kwa tabasamu Mr. Mugabe. Baada ya kusema maneno hayo, hakuwa na la ziada, akaondoka zake. Kwa nini umeamua kufanya vile? Mkewe Damos akamvaa mumewe kwa kile alichokuwa amekifanya. Nilistahili kufanya vile, akajibu Damos. Unajua kabisa kipindi hiki tunachopitia, unatia aibu mbele za wageni waliokuwa wamekuja kwenye msiba. Umekuwa na maamuzi ya kurupuka Damos. Hutaki kabisa kubadilika. Na kibaya zaidi, umekuwa msiri. Unaniambia kwamba unasafiri kikazi, kumbe ulikuwa na mambo yako, si ndio? Aling'aka mwanamke huyo. Kwa nini hukuwahi kuniambia kabisa kama una mtoto nje? Aliongeza kusema. Damos hakuwa na jibu sahihi. Alichokifikiria ni kuvunja ukaribu wake na Mr. Mugabe. Lakini licha ya kukaa kimya, bado mkewe alikuwa anahitaji kujua kwa nini Damos amekuwa msiri. Si kwa hilo tu, bali hata falsafa ya maisha ambayo amekuwa akiishi alikuwa ni maisha ambayo si hadhi yake kabisa. Kwa maana hiyo ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu ambacho alihisi anakificha, akahitaji kukijua, la sivyo atakuwa tayari kudai talaka yake. Damos akatoka mbele ya mkewe, akatoka nje kabisa ya uzio wa nyumba lake, huku akapata kuona msafara wa magari ya Mr. Mugabe akitokomea. Aliutazama kwa hasira sana, kuamini kabisa kama eti Mugabe amembadilikia kiasi hicho. Ikabidi ampigie simu, Mugabe akapokea. Una nini cha kusema bwana Damos? Damos akajibu, nahitaji kurudia pesa zako za raundi ya pili. Unataka kusema kwamba umenyosha mikono kumkamata Guza? Akauliza Mr. Mugabe. Bora itafsirike hivyo kuliko kufanya kazi na watu wasioona umuhimu, akajibu. Hapana, hayo sio makubaliano yetu. Ulipokea pesa kwa ajili ya kuweza kuikamilisha kazi ya kumnasa Guza. Niseme tu kama hutoifanya kazi hii, utazidi kutengenezewa zengo wewe pamoja na jamii ambayo inayokuzunguka, hususan mkeo. Hii issue ya kifo cha mtoto wako inaweza kutengenezewa wewe na kukuta na hatia kwa kutia saini ili mwanao achomwe sindano ya sumu. Akamaliza kwa kicheko cha madaha Mr. Mugabe, kisha akakata simu. Damos alitoka na jicho chembamba. Alibaki kuita, lakini tayari Mugabe alikuwa ameshamkatia simu. Hakika hakuamini kama Mugabe amegeuka mnyama kiasi hicho. Dhoruba la mawazo likamsakama kichwa chake. Wakati Damos anapitia kipindi hicho kigumu upande wa pili nchini Tanzania, ndani ya jiji la Dar es Salaam, IGP Makalinga anawaita askari 7 ambao anawaamini. Anawapatia kila mmoja achukue bunduki yake. Walifanya hivyo ndani ya muda mfupi, walikuwa kamili gado. Japokuwa hakuna aliyekuwa anajua nini ambacho kinatarajiwa kufanywa mpaka pale Makalinga alipoamua kuambia zumuni lake, akasema, makamanda, tunakwenda kupambana, tunakwenda kuandika historia baada ya kuhangaika kwa muda mrefu sana. Sasa hatimaye yule ndege mtundu anakwenda kunasa kwenye tundu bovu. Mocco yupo kwenye mikono ya Inspector Magdalena. Kazi nzuri badala vijana. Alimaliza kwa kicheko IGP Makalinga. Wakati huo jopo la makamandao 7 aliowateua lilikuwa linadandia karandinga tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea anakoishi Magdalena kwa lengo la kwenda kumkamata Mocco. Je, nini kilichoendelea huko? Je, Magdalena ndo aliyesuka mpango huu? Tutajua tu. Ngoja tuangalie. Haraka haraka makamandao wakadandia karandinga lao, wakajipanga vizuri wakaenea. IGP Makalinga kapanda siti ya mbele. Sikioni mwake kulikuwa na simu na kuna mtu alikuwa akizungumza naye. Tupo njiani, hakikisha kila kitu kinaenda sawa, alisema Makalinga na kukata simu. Akamgeukia kamanda ambaye alikuwa yuko pembeni yake akamwambia, unatakiwa kuwahi haraka sana iwezekanavyo. Sawa mkuu.
Alitii kamanda huyo na kuwasha gari lake tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea anakoishi Magdalena. Muda huo mvua kubwa ambayo ilikuwa ikijiandaa kunyesha kwa muda mrefu hatimaye ilikuwa imeanza kunyesha. Ngurumo na upepo mkali sana kwa pamoja vikawa vinalindima. Wakati huo huo, ndani ya jumba lile analoishi Magdalena, daktari ambaye alikuwa akimtibia Moko alionekana kukata simu. Anababaika kuzima simu baada ya kumaliza mazungumzo. Ghafla anaguswa bega. Anageuka nyuma na kumtazama mtu aliyemgusa uso kwa uso na kukutana na Magdalena. Mbona una wasiwasi hivyo? Alimuuliza Magdalena baada ya kumwona daktari huyo akiwa na wingi wa wasiwasi. Hapana. Hapana madam. Hakuna kitu, kila kitu kiko sawa. Alijibu Magdalena akaishia kumtazama, lakini muonekano aliokuwa ameonyesha daktari huyo ukamshtua sana. Akahisi jambo, hasa hasa alichokifikiria ni usaliti. Pengine huyo daktari kuna mawasiliano anafanya. Moyo wake ukawa ni mzito kuhimili presha hiyo. Hakutaka kabisa kupiga moyo wake konde. Alifikiria kuanza mpango wa kumhamisha Moko hata kumbadilishia daktari baada ya huyu kuonekana kuleta ushenzi. Lakini wakati anafikiria jambo hilo, ghafla ujumbe mfupi unaingia kwenye simu yake. Haraka haraka anafungua, anakutana ujumbe kutoka kwa Inspector Banjo, askari ambaye mara nyingi huwaga ana mawasiliano naye mazuri. Banjo anamwambia kwamba wapo njiani wanakuja nyumbani kwake. Wakati wowote ule watatimba. Wamepatana na Makalinga. Umevunja makubaliano yetu mpuzi. Alifoka Magdalena baada ya kusoma ujumbe wa daktari huyo, akacheka tena, alicheka kwa dharau. Alipokatisha cheko lake akasema, ilibidi nifanye hivi Magdalena kwa kuwa mimi ni mzalendo. Na huyu mtu ambaye serikali kwa muda mrefu sana imekuwa ikimsaka bila mafanikio. Magdalena alibaki kuzubaa, alishindwa hata amjibu nini daktari huyo, na ndivyo ambavyo muda huo ulikuwa ukisonga. Lakini licha ya kufanya ushenzi huo kwake aliona ni sawa tu, hivyo hakuonesha hali yoyote yenye kutia mashaka. Magdalena akawa ameamua kuchukua maamuzi magumu. Alimchapa risasi daktari huyo, risasi za kifuani. Wakati huo akarudi chumba kile ambacho alikuwa amelazwa Moko anafanyia matibabu. Alikuta hali ya taharuki. Nini kimetokea? Akauliza Andrea. Kimenuka? Aliuliza pia Moko. Wote nyuso zao zikaonesha hofu. Hata Andrea akajikuta akipoteza ile shauku ya kutaka kusimulia kaka yake kile ambacho amewahi kutendewa na Lilian miaka kadhaa iliyopita. Magdalena akakiri uwepo wa hali ya hatari. Akasema, yes, daktari huyu kumbe ni mshenzi tu. Ametoa siri kwa IGP Makalinga. Mungu wangu. Andrea akashtuka. Hata Moko naye akataharuki sana kusikia taarifa hiyo. Kwa hiyo tunafanyaje? Akauliza Andrea kwa mashaka huku akitetemeka, kaogopa kaka yake kukamatwa na jeshi la polisi. Lazima tujitoe muhanga. Tayari amani imeshavurugika. Hapa alipo hawezi kabisa kutembea. Kwa hiyo Andrea inabidi jitwike jukumu hili la kumbeba kaka yako. Saizi ni usiku. Mvua ni kubwa ambayo inanyesha nje. Kwa hiyo nguvu utakuwa nayo, utasonga mbele bila kuchoka. Lakini mimi sitokuwa mbali na wewe. Nitakuelekeza njia ya kupita na nitafanya mawasiliano na dereva wangu ili aje kuwachukua. Baada ya hapo tutawasiliana. Alisema Inspector Magdalena kwa sauti ya uoga sana huku akitetemeka. Machozi mepesi nayo kwa mbali alikuwa anajaribu kumtoka katika mboni za macho yake. Sawa, alisema Andrea, na mara moja pasipo kupoteza muda akajitwika mgongoni kaka yake. Magdalena akawafunika shuka, akaongoza mlango wa nyuma, akafungua, kisha Andrea akajitosa kwenye mvua ile kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha kwa hasira usiku huo mnamo saa 1. Wakati huo huo, karandinga la jeshi la polisi linazama ndani ya uzio wa nyumba hiyo. Hata kabla gari halijasimama tayari kuna baadhi ya makamando walikuwa wameshateremka. Lakini kabla hawajafanya jambo lolote lile, mkuu wao akatoa onyo kuto kuthubutu kufanya kitendo chochote kile. Baada ya kutoa onyo hilo, aliteremka na kispika. Inspector Magdalena, kama nilivyokueleza hapo awali, tena nikakusisitiza haya maneno uyaweke akilini mwako. Mimi ni mtu mwenye akili na maarifa makubwa sana kuliko wewe. Sasa umefika wakati wa maji na mafuta kujitenga. Kwisha habari yako. Kwa usalama wako na kuomba huyo muuaji uliyempa hifadhi ndani ya nyumba yako mtoe ajisalimishe mwenyewe. Lakini maamuzi magumu yanaweza kutokea endapo kama utashindwa kumtoa nje. Mwanga wa radi ulimulika, ngurumo kubwa ikawa imepaza. IGP Makalinga akaendelea kuongea. Nitakuhesabia namba 1 mpaka 5. Namba ya mwisho kutamka ndipo maamuzi magumu yatakapokuwa yametekelezwa. Alianza kuhesabu. Muda huo ndani Magdalena alikuwa akivuta chooni mwili wa yule daktari aliyekuwa amempiga risasi. Akafunga mlango wa choo kisha akatoka nje kujisalimisha. Wakati huo Makalinga alikuwa amefika namba 4.
Ikabaki namba moja tu, uamuzi utekelezwe. Yuko wapi Mocco? Akauliza IGP Makalinga. Bila shaka umehadaika mkuu. Aliyekwambia Mocco yuko hapa kwenye mayangu amekudanganya sana, akasema Magdalena. Makalinga akawageukia makamanda hao waliokuwa wamekuja nao. Aliwateua kadhaa waingie ndani kufanya msako. Walifanya hivyo na walipita kila chumba, lakini walipofika chooni mlango wa choo haukufunguka. Wakajaribu kusukuma, bado haukuweza kufunguka. Wakawa wamekubaliana kuuvunja. Wakarudi nyuma hatua mbili, kisha wakaufuata mlango kwa kasi wakiwa wamenyanyua miguu yao, kila mmoja mguu mmoja. Ilipotoka kwenye mlango ukati ulifunguka. Ndani walikuta maiti ya dokta ambaye walimtambua kwa jina moja tu. Wakawa wamerudi nyuma. Mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda kasi sana. Huyu ameshakuwa muuaji, hafai tena kwa askari, anachafua taswira ya jeshi. Wasiliana na mkuu huko nje, alisema kamanda mmoja. Simu Makalinga ikaita, alipokea haraka sana. Ni nini ambacho kinachoendelea ndani? Akauliza. Tumefanya msako kila chumba, kila kona, hatujabahatika kumuona Mocco, ila tumeikuta maiti ya dokta ikiwa iko chooni. Amekufa kwa kupigwa risasi, alijibiwa. IGP Makalinga hakuwa na jambo la kuongezea. Aliamini tayari Mocco ametoroka na sasa ni muda wa Inspector Magdalena kwenda kuwajibika. Akatoa amri avishwe pingu, akavishwa na kupandishwa kwenye karandinga lao. Kabla hawajaondoka, Makalinga akamfuata, akamkaribia zaidi, kisha akamwambia, najua umekuwa muhimili mkubwa sana juu yake, kwa hiyo anatambua msaada wako, hivyo natarajia atajitokeza kwa njia yote ile kuja kutaka kukomboa, na hapa ndipo misheni yetu itakapokwenda kutia nanga. Ni hivyo tu Inspector Magdalena, hatimaye umekuwa chambo. Akamaliza kwa kicheko Makalinga. Sawa. Swali ni kwamba je, nini kitaendelea? Mocco na Andrea wametokomea wapi? Sawa. Katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 8, tukiwa tunaelekea mwishoni tutajua. Alex wa Milazo ndo jamaa aliandika simulizi. Watu na vipaji nyacheni kabisa. Mimi kama mimi nalipiga salute ese. Haiwezekani kaandika simulizi ndefu kama hii bila hata kuchanganya mambo. Yaani kitu kimenyoka hivi. Sawa, tutamaliza katika sehemu ya 10 msimu wa 3. Mpaka hapo niweke nukta. Tutakuwa na mwendelezo wa simulizi kwenye sehemu ya 8. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho sehemu ya 10, na unazipata hivyo tu kuanzia sehemu ya 9, 10 na 8. Yaani vyote vinavipata huko. Tukutane katika sehemu ijayo. Tunaendelea na sehemu ya 8 msikilizaji ya simulizi The Return of Mocco, yani kurudi kwa Mocco. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Makalinga alikuwa ametua nyumbani kwa Magdalena na mwisho siku anampiga pingu baada ya kuambiwa kwamba bila shaka umehadaika mkuu. Aliyekuambia kwamba Mocco yuko kwenye hii himaya yangu basi amekudanganya, akasema Magdalena. Makalinga kama amegeukia makamanda waliokuwa wamekuja nao akawateua kadhaa hivyo waingie ndani kufanya msako. Walifanya hivyo, walipita kila chumba, lakini walipofika chooni mlango ulikoma kufunguka. Wakajaribu kusukuma bado hakuweza kufunguka, wakawa wamekubaliana kuvunja. Wakarudi nyuma hatua mbili, kisha wakaufuata mlango kwa kasi huku wakiwa wamenyoa miguu yao kila mmoja mmoja mmoja. Ilipotoka kwenye mlango ukati ulifunguka. Ndani walikuta maiti ya dokta ambaye alikuwa walimtambua kwa jina moja. Wakawa wamerudi nyuma, mapigo ya moyo yakawa yanaenda kasi sana. Huyu ameshakuwa muuaji, hafai tena kuwa askari. Amechafua taswira ya jeshi. Kuwasiliana na mkuu uko nje, alisema kamanda mmoja. Simu ya Makalinga ikaita na hapo akapokea haraka sana. Nini kinachoendelea huko ndani? Akauliza. I say, tumefanya msako kila chumba, kila kona. Hatujabahatika kuweza kumuona Mocco, ila tumeikuta maiti ya dokta ikiwa chooni. Amekufa kwa kupigwa risasi, alijibiwa. IGP Makalinga hakuna jambo la kuongeza, aliamini tayari Mocco amekwisha toroka na sasa ni muda wa Inspector Magdalena kwenda kuwajibika. Akatoa amri avishwe pingu, akavishwa na kupandishwa kwenye karandinga lao. Kabla hawajaondoka, Makalinga alimfuata akamkaribia zaidi, kisha akamwambia, najua umekuwa ni muhimili mkubwa sana juu yake, kwa hiyo anatambua msaada wako, hivyo natarajia kabisa atajitokeza kwa njia yote ile kuja kutaka kukukomboa, na hapo ndipo misheni yetu itakapokuwa imekwenda kutia nanga. Yaani ni hivyo Inspector Magdalena, hatimaye umekuwa ndo chambo. Alimaliza kwa kicheko Makalinga. Ilikuwaje? Tutajua msikilizaji. Hii ni sehemu ya 8, tunaelekea mwishoni mwa simulizi msimu wa 3. Mtunzi ni Alexis wa Milazo, director ndio anayekusimulia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Unapata kuanzia msimu wa kwanza mpaka sehemu hii na kuendelea.
Lakini pia bila kukosa ndani ya S Mix Up kuna simulizi nyingi mpya zinapatikana huko. Kwa sababu mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine mpya. Ngoja tucheki nini kilijili na simulizi inaendelea. Twenzetu. Alipokata cheko lake akamtaka askari ambaye alikuwa kwenye usukani aendeshe gari. Alifanya hivyo, bado mvua kubwa ilikuwa ikinyesha. Ngurumo za hapa na pale sambamba na upepo mkali ulikuwa ukivuma. Muda ulikuwa yapata saa 3 kasorobo. Karandinga lile jeshi la polisi tayari lilikuwa limetoka ndani ya uzio wa nyumba ile anayoishi Inspector Magdalena. Na sasa alikuwa akitoka ndani ya mtaa huo ili kuitafuta barabara kuu. Safari ya kuelekea kituoni kazidi kushika hatamu, lakini katika hali ambayo hawakutarajia ni kumwona mtu akivuka mtaa, mgongoni akionekanika kumbeba mtu ambaye hata hivyo waliishia kuona miguu tu, huku mwili wake yule mtu aliyekuwa amebebwa mgongoni ukiwa umefunikwa kwa shuka. Au macho yangu yameona vibaya? Aliuliza Makalinga. Kamanda huyu ambaye alikuwa ni dereva alijibu, na umeona? Basi macho yako hayajaona vibaya. Ipo sahihi kabisa, kuna mtu ambaye amevuka huu mtaa mgongoni amembeba mtu. Lazima tumjue ni nani. Isije kuwa ni yeye ambaye ametumia ujanja kuweza kutuadaa sisi. Simamisha gari mara moja. Gari ikasimama. Makalinga akafungua mlango akazunguka nyuma ya gari hilo. Akasema na kikosi ambacho kipo juu kwenye vyuma vya tela. Akawa ameeleza kile ambacho alikuwa amekiona, akataka makamanda watatu tu wateremke ili kupita uchochoro ule ambao walionekanika watu wakiwa wametokomea. Haraka haraka askari hao wakateremka katika kalandinga. IGP Makalinga huku akiwa na bastola yake aliyokuwa ameishika kwa mkono mmoja, aliongoza kikosi hicho kufuata ule uchochoro. Hakikisheni kila mmoja anakuwa makini. Nikitoa amri shambulia, basi kila mmoja afanye hivyo. Sawa sawa, akasema Makalinga. Sawa mkuu. Kwa pamoja wakaitikia makamandao huku wakiwa wanahakikisha kama bunduki zao wamezikamata vyema. Walisonga mbele, IGP Makalinga akiwa ni kiongozi, ambapo baada ya kitambo kirefu mbele walikuta vichochoro vingine kadhaa. Tusifuatane kama nyumbu, lazima tugawanyike. Wewe tembea na uchochoro huu hapa, wewe huu hapa na wewe huu hapa, sepa na uchochoro huu hapa, alafu mimi nitaambatana na huu hapa. Kila mmoja anatakiwa kuzingatia swala la mawasiliano, ni muhimu. Hawa watu watakuwa anga hizi hizi tu yani, akasema Kalinga, na mara moja askari wako ametawanyika. Kaka, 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 usiogope, itakuwa sawa tu. Wakati Makalinga na watu wake wakiwa wanagawana maeneo upande wa pili ndani ya himaya hiyo hiyo iliyojaa vichochoro, sauti ya Andre ilisikika ikiwa ipo kwenye moja kati ya uchochoro. Sauti hiyo ilikuwa ikimpa moyo Moko ambaye hali yake haikuwa nzuri, hivyo ilikuwa ikimtia mashaka sana, akiamini kwamba anaweza kumfia mikononi mwake. Lakini Moko akamtoa wasiwasi mdogo wake. Alimjibu, mimi ni mwanaume, najua hilo mdogo wangu. Muda mfupi baada ya kumwambia hivyo, ghafla Andrea akawekewa mtutu wa bunduki. Radio call ikaunguruma. Kila ambacho kilikuwa kikiongelewa na askari wenzake wakawa wanamsikia. Simama juu, akatoa amri kamanda huyo ambaye alikuwa amemweka chini ya ulinzi Andrea. Kwa mbali ikasikika sauti ikimwambia kwamba amulike tochi mtu huyo. Endapo kama atabaini kwamba ni yule yule wanayemsaka, basi achukue uamuzi wa kumshuti risasi za miguuni ili ashindwe kabisa kukimbia. Hakikisha unafanya hivyo, over. Ilisema sauti ile ambayo ilikuwa imejaa mamlaka. Kamanda alifanya hivyo, lakini kitendo cha kushusha tu mkonga chini alipigwa teke la nguvu na Andrea. Kamanda huyo akaanguka mbali kabisa na hatua kadhaa kutoka pale walipokuwa pachao. Chukua bunduki umalize kabisa, alisema Moko kwa sauti ya kugumia. Andrea huku akimshushia kipigo askari huyo alimjibu kakake kwamba hawezi kabisa kutumia bunduki. Hata baada ya kuhakikisha kwamba askari huyo yupo hoi taabani, alimbeba kaka yake na kuondoka eneo hilo, huku nyuma baada ya dakika 3 tu IGP Makalinga alifika eneo la tukio, na punde si punde askari mwingine wakaongezeka. Ni wale wawili kati ya watatu ambao IGP Makalinga alikuwa amewateua. Tuambie ilikuwaje? Alifoka IGP Makalinga akimtaka askari huyo aliyekuwa ameshushiwa kibano aeleze ilikuwaje kuwaje mpaka akashindwa kutekeleza maelekezo aliyokuwa amepewa. Kimya kilitawala, walisubiri jawabu kutoka kwake, lakini kinywa chake kilikuwa ni kizito kutamka neno lolote lile. Huu ni uzembe. Na dhahiri kabisa unaonekana kwamba umepapaswa na mdogo wake. Laiti kama ungekutana na kipigo cha Moko mwenyewe, sidhani kabisa kama ungekuwa hai wewe.
Hicho ndicho kituko. Askari mzima kabisa umepita depo. Unapigwaje pigwaje na mtu asiyekuwa chochote kile, maskini ya Mungu. Yaani umeshindwa hata kutumia silaha kweli? Akalalamika Makalinga, ila lawama zake hazikuwa za kusaidia kitu chochote kile. Na sasa waligeukia makamanda wawili, akamwambia kwamba mambo yamekwenda vibaya, hivyo hakuna budi kwenda kupumzika ili kuweza kukusanya nguvu. Pakisha pambazuka, msako utaendelea. Wakarejea kwenye kalandinga lao huku wakiwa wameloa tepe tepe, harakati zao zikawa kama harakati za pimbi. Hakuna alichokuwa ameambulia zaidi ya kupoteza muda tu. Muda huo huo Inspector Magdalena anaosha pumzi ndefu sana baada ya kuona wamerudi mikono mitupu. Wasiwasi wake ulikuwa ni kukamatwa kwa Andrea na kaka yake. Waliondoka zao wakati huo Andrea baada tu ya kutokea barabarani, hatimaye taksi ile ambayo Magdalena alikuwa ameshaitengenezea mikakati ikawa inawasili. Pasipo kupoteza muda, dereva kafungua mlango wa gari lake, akampokea Andrea mzigo mzito ambaye ni kaka yake. Wakashirikiana kumlaza siti za nyuma, kisha Andrea anarudi siti ya mbele. Samahani kwa kuchelewa, alisema dereva huyo. Usijali, madam umefika salama basi hakuna shaka, akajibu Andrea. Magdalena yuko wapi? Atakuwa yupo matatani. Kwa nini? Aliuliza kwa mashaka dereva taksi huyo. Andrea akaelezea hali halisi ya kile alichokuwa amekiacha huko. Ajabu, dereva huyo aliishia kucheka tu. Kicheko hicho kikamshtua Andrea. Akamgeukia na kumuuliza, mbona unacheka? Ina maana kwamba umefurahia, si ndio? Hapana, ila unajisumbua bure. Magdalena anategemea ukubwa sana nyuma yake, kwa hiyo tarajia tu taarifa njema tu kuanzia hapo baadaye. Alijibu dereva. Ni jibu ambalo Andrea alishindwa kabisa kulielewa. Hata yeye pia akakili swala hilo. Hapo ndipo alipokuwa ameambiwa anachotakiwa ni kuvuta subira tu, atajionea mwenyewe. Moja kwa moja mpaka anapoishi dereva huyo, aliwakaribisha kwa ukarimu mkubwa sana. Akahakikishia usalama upo tena wa kutosha. Alipowasha taa amemtazama Moko, aliona jinsi hali yake ilivyokuwa imezorota. Macho yake yalikuwa yamebadilika na yametanda ukungu kwa mbali, huku puani akiwa anavuja damu. Jamaa alistaajabu sana. Akawa anaogopa hivyo kwa Andrea naye pia alihofia pia kuona hali hiyo aliyokuwa nayo kaka yake. Awali hakuweza kumuona, lakini kupitia taa ya ndani ambayo ilikuwa inamulika aliweza kuona kile ambacho kinachomsibu muda huo. Alijikuta akilia tena kilio cha uchungu sana, huku akiwa anamsisitiza kwamba simwache, kwani alikuwa anahisi kumpoteza kaka yake kabla hata haijafika alfajiri. Hakika hali ya Moko ilikuwa ni mbaya kupita maelezo, lakini pindi anaendelea kulia kwa hisia kali sana na maumivu makali moyoni mwake, jamaa alimgusa bega na kumwambia, hupaswi kulia. Machozi yako hayawezi kubadilisha chochote kile kwa hili. Kinachotakiwa hapa ni kuumiza kichwa ili tuweze kuona namna gani tunaweza kumsaidia huyu bwana. Unaona hii hali alionayo? Yaani kama ni dakika ili itimie dakika moja, bado sekunde 20 tu. Tusipoumiza kichwa mapema, kufa kwake itakuwa ni swala la muda tu. Aliambiwa Andrea. Hayo yakawa ni maneno ambayo yalikuwa ni makali yaliyokuwa yanazidi kumuumiza moyo wake. Je, nini kinakwenda kutokea? Moko amekamatika. Na je, nani yupo nyuma ya Inspector Magdalena? Yote tunakwenda kuyajua, bado tungali tupo katika sehemu hii hapa ya 8, The Return of Moko, msimu wa 3. Huwa naamini sana masuala ya mitishamba kuliko dawa za hospitali, akasema jamaa mara baada ya kumsi Andrea anyamaze kulia, kwani machozi yake hayatosaidia kabisa kubadilisha hali mbaya iliyokuwa imemkumba kaka yake. Una maana gani? Andrea akamuuliza. Maana yangu ni rahisi sana kujua. Ni kwamba huwaga mara nyingi najitibu kutumia mitishamba. Babu yangu ndo alifanya niamini sana kwenye tiba asili kuliko hizi za wageni kutoka magharibi huko ya mbali. Najua bado hutaweza kunielewa. Isitoshe una kiwewe hapo ulipo, ila muda sio mrefu utaweza kunielewa elewa. Tazama upande wako wa kuume hapo. Kuna gunia lina mkaa, jiko lile pale kando ya madumu ya maji. Tia mkaa kwenye jiko, kibiriti chapo mezani, kando kando ya kibiriti kuna kopo lina mafuta ya taa. Chapu kwa haraka, koleza moto. Aliongeza kusema jamaa upesi Andrea kama ametekeleza jambo jukumu hilo. Wakati huo jamaa alizama uvunguni mwa kitanda chake na punde akawa ametoka na mkoba chakavu hivi, akafungua zipu, ambapo ndani ya mkoba huo kulikuwa kuna vijiti vikavu vilivyokuwa kama vimekatwa vipande vipande hivi.
Akavitoa, akavitia kwenye sufuria ndogo hivi, akamimina na maji. Akachukua pia sindano ndogo hivi ya kushonea nguo. Akachoma kwenye moja kati ya kijiti kati ya vile vijiti ambavyo vimo kwenye sufuria lenye maji. Moto ulipokolea akainjika jikoni. Hivi unaitwa nani vile? Andrea akamgeukia jamaa na kumuuliza swali hilo. Nina majina mengi sana na kila mmoja kana mtaja jina tofauti tofauti. Akajibu na wakati akiwa anafunua pazia ili upepo upite ndani. Okay, mimi naitwa Andrea. Akajitambulisha Andrea. Nakujua vizuri tu, Magdalena ashanitaja jina lako. Alijibu jamaa na kisha akajitambulisha jina lake. Naitwa Pedro. Hilo ndio jina la nne. Ila Magdalena ananitambua kwa jina jingine tofauti kabisa. Nasikia ulikuwa ni tajiri sana kaka. Na alikwambia. Taarifa ninazo. Wakati nilikuwa bush. Nilipokuwa nimekuja hapa mjini nikawa nimekutana na hizi taarifa za wewe kuwa moja kati ya matajiri, ila mwanamke akakatili utajiri wako. Alijibu jamaa alijitambulisha kwa jina la Pedro. Iko hivyo, maisha yanabadilika bwana. Unaweza kulala tajiri ila baadaye ukajikuta unaamka maskini. Cha muhimu ni kuwa tayari kabisa kukabiliana na kila hali. Da, pole sana mwanangu. Wanawake nyoka sana ise. Ndio maana hata maandiko ya vitabu vya dini yaliona mbali sana alipokuwa ameelezea kwamba wanawake tuishi nao kwa umakini sana. Ai sana yana ise. Tuachane nayo dawa tayari. Ipo tuipoze. Hii dawa ni kiboko mwanangu. Inaondoa kila uchafu mwilini. Inaonekana huyo bro alikula vitu vibaya. Aidha kwenye msosi au kwenye mambo yake mengine tu katika harakati zake huko. Mimi naye hatujui. Labda pengine alikuwa amenyoshwa hata sumu. Yote hayo tutajua tu baada ya dakika 15 mbele atakapokuwa ameinywa dawa hii. Tayari imepoa. Mwili hapo tumnyweshe. Haitaki kupoa sana, itapoteza nguvu. Sawa. Wakati wakiwa wanasubiri dawa ichemke, Andrea na Pedro walikuwa wanazungumza mambo mengi sana ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku mazungumzo yao ulifika tamati baada ya kuchemka kisha kuwa tayari kwa ajili ya mgonjwa. Sasa lilikuwa ni zoezi la kumnywesha. Walifanya hivyo, dawa ilikuwa ni chungu sana kiasi cha kupelekea Moko kukunja uso kwa mbali, licha ya kwamba hajiwezi kwa lolote kwa chochote. Itabidi tukoroge uji, ndicho chakula pekee kitakachomfanya kurudisha nguvu za, alisema Pedro, na kabla hajamaliza sentensi yake ghafla alianza kutapika mfululizo. Pedro akatabasamu, akamtoa hofu Andrea, akamwambia kabisa kwamba ilikuwa lazima jambo hilo litokee kwa sababu dawa hiyo huondoa sumu mwilini kwa njia ya kutapika. Hali hiyo ikawa inaendelea zaidi ya dakika 3 zilipotea, akiendelea kutapika tu. Hatimaye akamaliza. Akalazwa chali kitandani. Sasa shughuli iliyobaki hapa ni kuyatazama haya matapishi haya. Pengine naweza nione kile alichokuwa amekimeza, akasema Pedro. Akachukua kijiti na kuanza kuyachezea matapishi yaliyokuwa yametoka kinywani mwa Moko. Kuna kitu alikiona. Ikabidi awashe tochi ya simu yake. Akamulika karibu zaidi ili apate kuona vizuri ni kitu cha nini. Ndio, kilikuwa ni kitu cha mjusi. Ikabidi akitenganisha na matapishi yale. Akahakiki vyema ni chenyewe. Ni nini hicho? Akauliza Andrea. Pedro akamjibu, subiri niondoe uchafu hapa na kuja kukupa jibu. Dakika 2 baadaye akarejea, akawa amemjibu, hiki ni kichwa cha mjusi. Wasiwasi wangu kaka yako atakuwa kuna miiko ambayo kakiuka, ndo maana hali imebadilika. Sijui, nahisi majibu zaidi ya haya anayo mwenyewe. Hebu tuvute subira atakapokuwa sawa, basi atatueleza nini hasa ambacho alichokuwa amefanya hapo kabla, akasema Pedro, huku Andrea akibaki kuwa kwenye hali ya kushangaa sana. Kwa hiyo ina maana kama angeendelea kutibiwa kwa dawa za hospitali asingepona? Akauliza Andrea. Iko hivyo, hayo tungeajuaje zaidi, angeambulia tu mauti, alijibu Pedro. Andrea akaisha pumzi ndefu kwanza, kisha akaongeza kusema, umekuwa msaada mkubwa sana bro. Laiti kama ingelikuwa nienze utajiri wangu basi ningehakikisha kwamba maisha yako yanabadilika. Nikikununulia nyumba nzuri, nikupa gari zuri. Yote hayo ni kama tu fadhila kwa hiki ambacho umekifanya kwa kakaangu, pacha wangu. Pedro akacheka kidogo, akamgusa bega alafu akamjibu, usijali. Wanaume si ni kusaidiana. Kuna muda utu ni bora kuliko kitu. Kumbuka kwamba kitu hakitobeba jeneza lako wala kuchimba kaburi lako, isipokuwa watu ndio ambao watakaofanya hivyo. Nikuhakikishie tu mpaka kabla ya kupambazuka kabla zako atakuwa na afya tele, kwani kilichokuwa kinamtesa tayari tumeshakiondoa. Andrea Akafurahishwa sana na maneno hayo. Imani ya uponyaji ikawa imemjaa moyoni mwake na sasa walilala huku mioyo yao ikiwa na amani tele. Hatimaye panapambazuka ni ndani ya Harare nchini Zimbabwe, nyumbani kwa Damos, jeshi la polisi la nchi hiyo linawasili. Walikuwa ni askari watano, bavuni mwao walikuwa wamebeba bunduki. Bila kujali hali ya simanzi iliyokuwa imetanda mara hapo, askari hao wanazunguka pale alipoketi Damos. Alipokuwa anajaribu kutaka kuwavagaa, akatishiwa kupigwa risasi. Zaidi akasikia bunduki na kuokiwa kabisa, ikabidi awe mtulivu ili kuepuka balaa. Akavishwa pingu. Alipojaribu kuhoji ni sababu gani ambayo inapelekea kuvishwa pingu, hakupewa jibu lolote lile. Wakaondoka naye huku nyuma ikibaki hali ya sintofahamu. Alikofikishwa ni ndani ya chumba kimoja cha siri, chumba ambacho kimetamalaki giza nene na harufu mbaya sana. Mkalishe kwenye kiti. Ikasikika sauti nzito kutoka kwenye giza hicho kinene. Mtu aliyekuwa pembeni mwa Damos alimkalisha kwenye kiti. Mtoe hiyo plasta. Kinywani mwa Damos kulikuwa na plasta iliyokuwa imezuiwa kufungua kinywa chake, hivyo sauti ile ile ikaamrisha ondolewe. Papo hapo Damos akauliza, "Na nyinyi akina nani? Ni askari au majambazi?" Swali lake likawa limejibiwa na swali, unajikuta nani labda? Unajiona nani kwenye hii nchi labda? Mimi naitwa Damos. Najikuta ni binadamu tu wa kawaida kama mlivyo ninyi. Na mimi nahitaji kujibiwa swali langu nililokuwa nimeuliza. Akajibu Damos kwa kujiamini. Ghafla akapigwa kilungu cha mgongoni, kichwani na magotini. Sauti ikamsisitiza awe mpole. Kipigo cha muda mfupi kikamtoa damu na kumpa maumivu makali sana mwilini mwake. Sauti ikaendelea kusema, miezi michache iliyopita ulipewa kazi na serikali. Mpaka inafikia hatua serikali kukupa wewe kazi, lazima ujue kwamba umeaminika. Haikuwa na hiana hadi malipo yako yote ukawa umepewa. Sasa taarifa tulizo nazo ambazo hatuna shaka nazo ni kwamba wewe umekataa kurudi nchini Tanzania kukamilisha kazi ile ambayo umepewa. Sasa basi, dhumuni la kukuleta eneo hili ni kutaka kukueleza kwamba kazi uliyopewa utaifanya. Na hivi sasa tayari kuna usafiri wa kurudisha Bongo na kuifanya kazi uliyopewa. Hakikisha Guza anakufa ndipo utakapoikanyaga ardhi ya Zimbabwe. Mbali na hivyo, jiandae kisaikolojia. Utapata ambalo hutokuja kabisa kulisahau kwenye maisha yako. Aliambiwa Damos. Hivyo ni lazima sasa kuhakikisha kwamba Moko anaangamia. Alitolewa ndani ya chumba hicho akapandishwa kwenye gari maalum ambalo tayari ilikuwa imeshaandaliwa. Safari ya kurudishwa nchini Tanzania kumshughulikia Moko ikawa imeanza, huku akiacha msiba nyumbani kwake. Hata mazishi ya mwanae hakushiriki. Wakati huo huo, asubuhi hiyo ndani ya Dar es Salaam, Moko anaamka akiwa mwenye nguvu na ari mpya kwa mara nyingine tena. Wataisoma namba. Kuna kitu hakiko sawa mkuu. Pesi yako iko mikononi mwa IGP Makaringa. Nini? Siku ngapi leo? Ni siku ya pili. Amelala huko. Tuhuma gani ambayo inamkabili huko? Asina maelezo ya kina kuhusu jambo hili. Ila unachotakiwa kujua ni kwamba usingizi wako umedakwa na Makaringa. Safi, asante sana kunipa taarifa hii. Pamoja sana. Pedro na Andrea. Ni nani huyo? Au jamaa anaitwa Bavu. Ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini. Ndiye anayetoka kimapenzi na Magdalena. Ana ushawishi mkubwa sana, kwa hiyo simu moja tu atakuwa huru. Wow. Iko hivyo. Vipi, mbona kama vile umeshangaa? Huonesha hata kupokea vizuri hii taarifa. Na wewe pia unamzimikia Magdalena ama vipi? Hapana bwana, la. Sijai kabisa kufikiria swala hilo. Mage ni best yangu tu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Ah, poa aise. Naona mwamba ameimarika sana eh. Yeah. Mpaka anafanya mazoezi basi ujue kabisa kwamba yuko fit. Nimependa mwili wake aise, umekaa kimazoezi sana. Cheki mkono ule. Kifua, ana kila sababu ya kuitwa mwamba. Vipi twende tukajiunge naye basi au? Mimi sio mtu wa mazoezi bwana. Ndio maana hata ukiangalia utaona jinsi nilivyo goigoi yani. Basi ngoja mimi nijiunge naye pale. Pedro na Andriano walikuwa wanaongea. Naona kazi kazi bro, akasema Pedro huku uso wake ukijaa tabasamu. Muda huo Adriano alikuwa akipiga push-ups. Jasho lilikuwa linambubujika mwilini mwake, akawa amemuitikia huku akiwa ananyanyuka kwa ajili ya kuweza kumsikiliza. Ya, karibu sana, alijibu. Asante, akaitikia Pedro.
Naona mazaga yamejaa hapa, vipi? Wewe ni bondia ni? Akauliza Adriano akiwa anatupa macho yake kutazama huku na kule. Hapana. Ila ni urithi wa babu yangu aise, alijibiwa. Alikuwa ni mpiganaji nini? Zamani sana. Baada ya kustaafu akawa mwalimu. Lakini alipokuwa amekufa shughuli ikawa imeishia hapo. Imebaki kama biashara tu kwa vijana wa mjini ambao wanakuja hapa kujenga miili yao kwa ajili tu ya kuweza kuwatambia wasichana huko. Leo watanisamee kidogo. Sihitaji mtu yoyote aingie ndani ya kuta hii kwa sababu ya usalama wako wewe. Mimi naitwa Pedro. Sijui mwenzangu naitwa nani. Akaongeza kusema Pedro. Mara hii alijitambulisha na kuhitaji kufahamu jina la Adriano. Anaitwa Adriano au kipenda mwite Moko. Kabla Adriano hajamjibu, ghafla pembeni yao akasikia sauti ikijibu swali lile. Alikuwa ni Andrea. Basi wote wakajikuta wakiangua kicheko. Furaha ikawa imeshika hatamu kati yao. Muda huo nje watu wakawa wanagonga geti muda wote. Baadaye ikawa ni kero kwa Pedro, na ndipo alipoamua kuandika tangazo. Alienda kubandika nje kuambia kwamba hakuna mazoezi siku hiyo. Ni bango ambalo kila mhusika lilimkera sana, lakini hakuwa na budi kukubaliana na jambo hilo. Niko fiti, itabidi mniache niendelee na harakati zangu. Wakati wanakula chakula, Adriano akawa amesema maneno hayo. Pedro na Andrea wakatazamana, kisha Andrea akamjibu, kwa nini usiache kazi hiyo bro? Badala yake umwachie Mungu tu. No, ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Lazima nitimize dhamira yangu mimi, akajibu Adriano. Pengine mdogo wako yuko sahihi. Pedro naye akaongea msumari wa moto. Aliunga mkono kile ambacho alikuwa amekisema Andrea, lakini Adriano alikataa katu katu. Akazidi kusisitiza kwamba lazima kisasi kiendelee. Akasema kwamba itakapofika jioni ataendelea na harakati zake za kuhakikisha kwamba pumzi ya moto inazidi kuvutwa kwa kila aliyekuwa mwenye hatia. Manuel aliongea kwa sauti ya juu sana, huku hasira na ghadhabu ikiwa imeshika hatamu katika moyo wake. Ulikuwa hoi tabani, dawa za hospitali zilishinda kabisa kuimarisha hali yako. Ila mitishamba imefanikiwa katika jambo hili. Japokuwa kuna kitu cha utata kilitokea, itabidi kuweka wazi ili uweze kuchukua tahadhari. Ya bwana ulitapika kichwa cha mjusi. Dawa uliyokuwa umepewa ni dawa ya kuondoa sumu mwilini mwako. Dhumuni la kukupa ile dawa, utapike kile ambacho kilikuwa kinakutesa. Sumu ambayo ingeweza kuondoa uhai wako. Ndipo ulipokuwa umetapika kichwa cha mjusi. Ikoje? Baada ya Adriano kulazimisha kuendelea na dhumuni lake, hakuwa na budi kumwacha vile ambavyo alikuwa anahitaji. Na ndipo Pedro alipokuwa amemuelezea kile ambacho kilitoka mwilini mwake alipokuwa ametapika. Kupitia maelezo ya Adriano alikumbuka tukio moja miaka mingi iliyopita. Ilikuwa ni katika harakati zake za kuhakikisha kwamba anajiganga vizuri mwilini mwake chini ya marehemu Mzee Mapangala. Siku hiyo ulikuwa ni usiku wa manane. Mzee Mapangala alimkabidhi chungu Adriano. Chungu hicho kilikuwa cha moto kiasi kwamba kiliweza kumbabua viganja vyake. Alimanusura kidondoshi, lakini onyo kali alilokuwa amepewa na Mzee Mapangala ikamfanya apige moyo konde na kuzidisha uvumilivu. Aliambiwa pindi atakapokuwa amedondosha chungu hicho basi atakuwa ameharibu tiba. Ikabidi avumilie. Muda huo ndani ya kaniki ni ndani ya msitu mkubwa sana ambao ulikuwa umejaa kimya kizito. Siku hiyo kulikuwa na mvua kubwa sana ajabu. Fumba macho. Mapangala alimwambia Adriano kama ametekeleza amri hiyo. Papo hapo akafunga kitambaa chekundu machoni mwake. Fungua kinywa chako. Aliongeza kusema Mapangala. Hivyo hivyo Adriano akatekeleza, akalishwa chakula. Akaambiwa ameze bila kutafuna. Alihisi kama vile amemmeza samaki mzima mzima. Hata baada ya kumaliza shughuli hiyo, aliamini hivyo kwamba aliyelishwa alikuwa ni samaki mteke. Safi sana. Unazidi kuwa imara. Kamata kikombe. Hii ni damu, tena damu ya mwanadamu mwenzako. Hebu kunywa. Akaendelea kusema Mzee Mapangala. Adriano alikunywa hiyo damu ya binadamu. Unakwenda kuwa na moyo wa chuma. Kwa hiyo damu ni sawa na mvenyoto. Si unataka ujasiri? Kamata na hichi kikombe hapa. Hayo ni maji ya maiti. Kunywa. Aliongeza kusema Mapangala. Hivyo hivyo Adriano alikunywa. Kumbukumbu yake fupi ikawa imekomea hapo. Leo anajua hicho alichowahi kulishwa na Mapangala miaka mingi iliyopita. Akajiuliza, na maana kwamba licha ya kupita miaka kemkemu bado hiki kitu kilikuwa kinaishi mwilini mwangu. Lakini pia hili linaweza kuwa ni tatizo.
Dhahiri Makalinga atakuwa ameshaling'oa jungu lile. Kosa kubwa sana ambalo nimetenda ni kuweza kuorodhesha yote kwenye kile kitabu, alisema Adriano baada ya kumbukumbu hiyo fupi ambayo ilimchukua muda kuweza kutafakari kwa kina. Haya ni maajabu, hata sijui nieleze vipi, ila najua ni mbinu za maadui zangu tu ambazo wameendelea kujaribu kunizofisha, alijibu Adriano. Ikataa kusema ukweli anaotambua zaidi, akapeleka lawama tu kwa jopo la maadui zake. Mbali na hayo, alitoa shukrani zake za dhati kwa Pedro ambaye alikuwa amefanikisha kuokoa maisha yake. Alimuona ni shujaa ambaye hatokuja kumsahau. Alimuuliza Magdalena kwa kumbukumbu zake, alikumbuka purukushani ambayo ilikuwa ikiendelea usiku wa jana kabla ya kutokomea na mdogo wake. Alitaka kujua kama yupo salama au alikuwa ameuawa. Yupo salama ingawa yupo chini ya IGP Makalinga. Lazima atatuhumiwa kesi ya kumhifadhi mhalifu, alijibu Pedro. Wakati huo huo Andrea naye aliongeza kusema hata ishu ya mauaji pia inaweza kumkabili pia, kwani amemuua daktari ambaye alikuwa akikuhudumia wewe. Pindi Adriano anazidi kupewa taarifa kuhusu Inspector Magdalena nchini Zimbabwe ndani ya jiji la Harare, makao makuu ya jeshi la polisi, karandinga la polisi linasimama kando ya kituo hicho. Anashushwa mwanaume ambaye alikuwa amevaa sare za gereza lile la Chikurubi. Ni mfungwa. Miguuni mwake alikuwa amefungwa minyororo. Alikuwa anatembea kwa kujivuta kuingia ndani ya makao makuu hayo. Nyuma yake alisindikizwa na askari wawili wenye silaha za kivita. Hatimaye walimfikisha ndani ya chumba maalumu ambacho kwa ajili ya mahojiano. Hiki chumba kipo tofauti kabisa na vyumba vingine, kina mwanga na hewa nzuri. Alikalishwa kwenye kiti na muda mfupi baadaye akasikia sauti ya viatu ambavyo vilinyanyuliwa kwa madaha kweli kweli. Na punde mfungwa huyo kutoka Chikurubi anamuona mwanaume ambaye alikuwa amevaa suti mkononi akiwa ameshika rungu ambalo limejaa ncha ya misumari. Nahitaji ushirikiano wako. La kama utashindwa kutoa ushirikiano, hii rungu unaliona hapa machoni mwako litakutoboa toboa katika mwili wako. Utageuka chujio kwa muda mfupi tu, wala sitokuwa na huruma kwenye hili swala, alisema mtu huyo ambaye alikuwa amevaa suti mkononi huku akiwa amekamatia rungu. Unahitaji ushirikiano gani kutoka kwangu? Mfungwa aliuliza huku akiwa na taharuki kubwa, damu nayo ikimbubujika kinywani mwake. Dhahiri muda mfupi uliopita ametoka kuchezea kichapo. Mtu aliweka rungu lake chini akachuchumaa. Akamtazama usoni mfungwa huyo kisha akasema, uchunguzi uliofanyika na ulikuwa miongoni mwa watu walioshiriki kumtoa Guza gerezani. Nahitaji kujua kipi mlichokifanya na mkafanikiwa kwa urahisi sana kwa jambo lenu. Akasisitiza mtu huyo. Dhumuni la kumuuliza mfungwa huyo ni kutaka kuiziba njia hiyo ambayo ilikuwa ili wafungwa wengine wasije kabisa wakatumia kama ilivyo alivyokuwa amefanya Moko. Gereza la Chikurubi ni gumu mno kutoroka sababu imejaa ulinzi mkali ndani na nje. Sawa. Ilitumika jeneza, lakini kila jeneza hukaguliwa pindi miili inapokuwa imepelekwa kuzikwa. Leo wananzengo kutoka Zimbabwe bado wanaumiza kichwa, Moko aliwezaje kutoroka? Muda huo huo wanasubiri majibu kutoka kwa mfungwa huyo ambaye alikuwepo kikangoni. Upande wa pili jijini Dar es Salaam, Tanzania, jeshi la polisi linawasili nyumbani kwa Pedro na wakawa wanasisitiza geti lifunguliwe. Noma sana hii. Ilikuwaje? Sawa, fungueni geti kabla hatujavunja. Sauti ya mamlaka ikawa inasikika ilisema. Ilikuwa ni amri kutoka kwa jeshi la polisi lilikuwa limefika mahali hapo. Vijana wa mtaa huu wajinga sana. Wameenda kuchoma, alisema Pedro. Askari awe? Akauliza Andrea kwa mashaka makubwa sana. Ya, ni wenyewe, akajibu Pedro wakati huo akitafakari namna gani ya kuweza kuwakimbia askari yao. Upande wake hakuna tatizo isipokuwa tatizo lipo kwa Adriano, mwanaume ambaye anatafutwa kila kona ya jiji. Ingia ndani bro, akasema Pedro akimtaka Adriano aingie ndani. Akafanya hivyo, akazama ndani. Baadaye akaona hata uwepo wa Andrea unaweza kuwa ni tatizo, kwani hawa ni watu wawili wanaofanana sana. Ikabidi amtake Andrea naye pia aungane na kaka yake. Baadaye alikwenda kufungua geti. Alikutana uso kwa uso na askari. Mbona umechelewa kufungua geti? Kulikoni? Ulikuwa unapiga nyeto nini? Akafoka kamanda mmoja hivi, huku akizama ndani ya uzio uliokuwa umezunguka nyumba hiyo. Muda huo kamanda mwingine akasema, watu uliokuwa nao wako wapi? Umewaficha eh? Hapana kamanda, nilikuwa mwenyewe tu mkuu, akajibu Petro. Akatoka kiongozana na askari hao. Baadaye wote walisimama. Askari mmoja wapo akasema, Dhumuni la ujio wao ni msako endelevu ambao ulioanzishwa kukamata wavutaji na wauzaji wa bangi. Hamisi vuto la sijawahi kabisa hata kufanya biashara kama hiyo kamanda. Waliochoma hii issue wamewauza tu yani, alijitetea Pedro. Unafanya kazi gani? Akauliza tena. Mimi dereva taxi, akajibu. Basi sawa, lakini tunaomba ushirikiano wako tuweze kujiridhisha tu sisi wenyewe, ingawa hatupingani na maelezo yako kijana. Aliambiwa sawa. Akaruhusu japo kwa shingo upande sana. Fungua mlango. Aliambiwa. Jambo hilo kidogo likaleta ukakasi. Alijua pindi atakapofungua mlango basi Andre na kaka yake wataonekana. Hapo sasa itakuwa ni kizaza. Pengine anaweza kubeba zigo ile lawama kuonekanika kwamba yeye ndo aliyewachoma. Hivyo Pedro akadai kwamba hana ufunguo. Unasema ujinga gani wewe fala? Fungua mlango faster kabla sijakushughulikia. Alifokewa Pedro na kamanda mmoja hivi ambaye ndiye alikuwa mara nyingi alikuwa akizungumza, lakini Pedro hakuogopa mkwara ule. Inakuwaje mtu mmoja atupoteze muda? Vunjeni mlango. Ilitolewa amri ya kuvunjwa mlango. Askari wawili waliusogelea kwa ajili ya jambo hilo. Hivyo hivyo Pedro akawaambia kwamba hakuna suala la kuvunja mlango wa nyumba yake. Utata mkubwa. Alipelekewa ngumi, aliona kalala kamanda kama amepiga hewa. Ishara hiyo ilimfanya aamini kabisa kwamba jamaa yuko vizuri kimapigano. Haraka haraka askari huyo alikoki bunduki yake na kumtishia kumuua pindi atakapokuwa amejaribu kuleta vurugu. Pedro akanyosha mikono yake juu ishara ya kusalimu amri. Muda huo ndani Adriano alikuwa akipekua huku na kule kutafuta dhana yote ile ili amalizane nao. Andrea akamuuliza, unatafuta nini bro? Nitafuta kitu chochote kile kizito. Kwenda hujitosa kupambana na watu ambao wana silaha kali za moto? Akauliza na Andrea. Hakuna namna. Nimeshakula kiapo cha damu. Pia huwezi kunielewa mdogo wangu kwa sababu mimi na wewe tunafanana tu kila kitu kasoro mioyo yetu. Mimi na moyo wa chuma mdogo wangu, akajibu Adriano. Wakati huo huo teke takatifu linatua kwenye mlango nao unatii kufunguka. Sauti ya mtu aliyekuwa amekoki bunduki inasikika, minyato nao pia kwa umeshika hatamu. Wameshaingia ndani, akasema Andrea kwa akiwa na hema haraka haraka, kijasho nacho ikawa kinambubujika. Hofu ikawa imemjaa moyoni mwake. Hali ilikuwa tofauti kabisa kwa Adriano ambaye yeye hakuonesha dalili yote ile ya kuogopa. Ingia uvunguni haraka haraka, aliambiwa Andrea. Wewe je? Andrea akamuuliza. Nitapambana nao tu mkono kwa mkono. Weza ama ndani ya uvungu? Akajibu kwa kujiamini sana. No, siwezi kuacha bro. Acha tushirikiane tukupambana nao. Ingia uvunguni dogo. Alifoka Adriano kwa hasira na ghadhabu kali sana, ikabidi Andrea akubali amri hiyo. Akazama uvunguni. Alipoingia aligusa panga. Akatoa nje na kumwambia kaka yake kwamba achukue silaha hiyo apambane nao. Haraka Adriano kama ukota akaukamata kikakamavu sana, akajibanza mahala fulani kwa muda mfupi. Baadaye aliona buti la askari likiwa linapiga hatua. Nitaishi naye tu huyu mbwa, alijisemea kimoyomoyo. Papo hapo alimvuta akamkaba kiasi cha askari huyo kushindwa kabisa kupiga mayowe, akampokonya silaha yake. Akawa ametoka naye nje huku akiwa amemweka chini ya ulinzi. Wekeni silaha zenu chini, aling'aka Adriano. Taharuki ikawa imeibuka kwa askari hao kumuona Moko mchana kweupe kabisa, sio jambo la kirahisi namna hiyo. Ni kweli au unaota? Akajiuliza askari yule ambaye mara nyingi yeye ndo ambaye alikuwa akiongea. Hakuna mbwa yoyote ambaye anayeweza kumkamata Moko kirahisi na wala haitokuja kutokea. Labda tu Mungu pekee ndo ambaye apende. Pedro, nenda kamuite Andrea. Pedro alinyanyuka na kuingia ndani. Muda mfupi akatoka na Andrea. Ujio wa Andrea uliwachanganya sana hao askari, ni namna gani walivyokuwa wamefanana eti. Ikawa muda huo Adriano alisema, mdogo wangu, muda umefika. Narudi kazini kukamilisha kazi yangu. Pedro, shukrani sana mchizi wangu. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, wewe ni shujaa wangu. Siku sio nyingi utafurahi na kutojutia kabisa kunisaidia. Naondoka, alisema kwa hisia Adriano. Kisha akajitambulisha majina yake yote na kutamba mbele yao. Naitwa Moko, muuaji mwenye tabasamu. Mimi ni mfalme wa jiji hili. Hakuna mbwa yoyote ule ambaye atakayenitetelesha. Kwa sababu mlipoamkia ninyi mnaojiita askari, ndipo nilipoamkia mimi. Natoa onyo kwenu, msije mkadandia mtumbu usio wa usu. Mtaziponza roho zenu na kuziacha familia zenu kwenye wakati mgumu sana. Hivyo ni bora kujiepusha kabisa na zahama hili. Hawa watu waacheni kama walivyo, msiwaguse kabisa. Hapo mtakuwa salama.
Kwa maana sitakuwa na huruma kama nitapata taarifa yoyote ile mbaya kuhusu hawa watu hapa. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, Moko akachukua silaha zao, akatoa amri kwa askari mmoja wao avue gwanda. Amri ikatekelezwa. Alipatiwa gwanda lile akawa amevaa, akatupia na kofia. Akawa ametimia. Akapachika redio yake, hakuacha pingu. Rasmi alionekana ni kamanda kweli kweli. Hapo vipi? Akageuka Andrea pamoja na Pedro, akawa ameuliza, uko fresh yani? Akajibu Pedro kwa Andrea akionyesha dole gumba. Watanitambua. Akachukua funguo wa gari na silaha zile akatoka ndani ya uzio wa nyumba hiyo. Huko nje kulikuwa na nyomi ya watu, kila mmoja alikuwa akijiuliza ni kitu gani ambacho kinachoendelea ndani kwa Pedro dereva taxi kiasi cha kuwaleta askari polisi. Lakini badala yake wakashangaa kuona askari mmoja tu ndo alikuwa ametoka ndani, huku mwilini akiwa amejaza silaha idadi ya wale askari ambao walikuwa ameona akiwa anaingia kule ndani. Moko aliwasha gari akatokomea zake kusikojulikana. Huyo ndo Moko bana. Nchini Zimbabwe jijini Harare, mfungwa yule ambaye alikuwa ametakiwa kutoa maelekezo jinsi gani walivyokuwa wamefanikisha mpango wa Guza kutoroka gerezani, alikuwa ni mbishi kusema, lakini kichapo kikali alichokuwa amepewa kikamfanya akubali kusema ukweli wa mambo. Tayari alikuwa ametepeta manundu kila sehemu ya kichwa chake, damu nazo zilikuwa zikimtoka kwa wingi sana. Nitasema usiniue, akalalamika. Akarudi miezi kadhaa iliyopita, anaitwa Yazidi, ndani ya chumba cha mazishi. Ile jeneza mbona lina alama? Akauliza Yazidi swali hilo, alimpachika mzee yule mzikaji. Sikiliza, humu kuna mwili wa Guza. Akajibiwa kwa sauti ya chini. Ina maana kwamba unataka kusema kwamba kipigo kile kwenye ulingo wa kifo kimeondoka na uhai wake? Akauliza tena, akajibiwa hapana. Huyu kazima tu. Sasa mbona umemtia ndani ya jeneza? Nilisema kama tungempambania ili apone. Kumbuka hakuna mtetezi mwingine zaidi yake. Akitoweka humu Chikurubi tutanyanyasika sana. Kwa nini unaamua kufanya hivi bwana? Hii ni plani ya kumtolosha humu ndani. Anakwenda kutafuta dawa ya kuweza kufanikisha ushindi kwa kesi zetu. Kumbuka upo humu bila hatia. Hata mimi pia sina hatia yote ile. Ameguswa na hichi kitu na ndio maana ameomba mkakati huu. Yazidi akatabasamu baada ya kusikia habari hiyo njema katika, lakini utata unakuja kufanikisha mkakati huo. Unadhani tutafanikiwa? Kumbuka kabla ya mazishi lazima jeneza lifunguliwe. Ukaguzi wa kina uweze kupitishwa ndipo maiti iweze kuzikwa. Endapo kama itabainika ujanja ujanja umetumika, maisha itakuwa rehani. Unaogopa maisha yako yako kwenye rehani? Hata kama tukifa sawa tu. Sisi ni wafungwa miaka mingi sana magerezani. Miaka uliohukumiwa kuja kujumlisha na miaka yako, utagundua kabisa tayari kwamba mambo yamekwenda kombo kabisa upande wako. Na hata mimi pia ndivyo hivyo hivyo. Umri wangu huu nimeshapoteza malengo yote. Isitoshe tupo humu ndani bila kesi wala hatia. Kwa hiyo hatutaki kabisa kuogopa. Nina imani kwamba kila kitu kitaenda sawa, akasema mzee huyo ambaye anashirikiana na Yazidi katika shughuli ya uzikaji. Muda huo huo mlango wa chumba hicho cha majeneza unafunguliwa. Bwana Jela akiwa na mkwaju anatoa amri majeneza yenye maiti yatolewe ndani yapakiwe kwenye makarandinga tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea malaloni. Siku hii kuna majeneza 12. Mbali na wafungwa waliokuwa wamefia kwenye ule ulingo wa kifo, pia kuna wengine waliokuwa wamepoteza maisha kwa uonevu mkubwa sana ambao unaendelea ndani kila siku ya Chikurubi. Vile vile baadhi yao wengine walikuwa wamepoteza maisha yao kwa maradhi tu ya kawaida, achilia wale waliokuwa wamekanyagana wakati wa ghasia. Upande wa maradhi na mikanyagano, waathirika sana kwa upande huu wanaokumbwa na mauti ni wazee na vijana wadogo wasiokuwa na uwezo wa kuweza kuhimili mikiki mikiki. Yazidi anashirikiana na yule mzee mkongwe kwa shughuli ya uzikaji. Waliyatoa majeneza yale na kuyaingiza ndani ya karandinga. Zoezi hilo linachukua dakika zaidi ya 45, hatimaye likawa limekamilika. Wakachukua vifaa vya kuchimba makaburi, kitabu cha sala, wakadandia gari hilo. Safari ya kuelekea kwenye mazishi ikawa imeanza hapo hapo. Ni katika msitu wa Bulawayo. Huko ndiko yalipokuwa makaburi ya wafungwa wanaokufa ndani ya Chikurubi. Eneo lake kubwa limezungushwa na ukuta mgumu sana.
Hairuhusiwi raia yoyote ule kukatiza eneo hilo. Lina onyo kali sana ambayo ilikuwa imetiwa msisitizo kweli kweli. Ah, Mungu mkubwa, naona manyunyu ya mvua yanashuka. Bila shaka hii ni ishara kwamba mpango wetu unaenda kuwa bingo, akasema Yazidi kwa tabasamu murua. Naam, na hivi sasa tunakaribia malaloni. Na kusikiliza tunafanyaje hapa? Huku kuna kona kali sana tena milimani. Kulia ngema ngumu, alafu kushoto kuna maporomoko makali sana. Kwa hiyo dereva atakapokata kona tu, na sisi pia jeneza hili lenye alama tutalidondoshia kwenye maporomoko huko. Mbona unaguna? Uamini plani yangu? Unafikiri ambacho kitafanyika zaidi ya hiki? Hebu nipe plani nyingine basi. Hapana, sina maana kwamba eti hii plani ni mbaya. Ila wasiwasi wangu, je, Guza atabaki salama baada ya jeneza kuporomoshwa huko? Atakuwa salama tu. Shaka ondoa. Ili jeneza lipo kivingine kabisa, kwa hiyo hatopata madhara yoyote yale. Dua ya kumwombea ni kwamba jeneza hili sambaratike. Yazidi akakubaliana na huo mkakati. Wakati huo huo, gari ilikuwa ikilalamika kupanda mlima kwenye kona za hapa na pale. Mlima mkali ambao humlazimu dereva kuwa makini sana kupanga na kupangua gia zake. Hapo hapo, alisema mkongo yule mzee mzikaji, akawa ameshirikiana na Yazidi kulivuta karibu na mlango wa jeneza hilo, wakaliporomoshia mabondeni huko. Kupitia Sadimira, dereva ambaye ni mmoja wa makamanda aliona tukio lile. Akamwamrisha kamanda mwenzake aliyekuwa kando yake pia asimamishe gari haraka sana iwezekanavyo. Akanyaga breki. Kamanda yule ambaye alikuwa akishuhudia tukio lile alichukua bunduki yake na gingi akateremka. Akasimama pembezoni mwa gari, akazidi kuona namna jinsi jeneza lile lilivyokuwa likiporomoka kwa kasi ya ajabu sana. Akawa amegeukia wazikaji hao na kuwauliza imekuwaje. Hakuna majibu aliyokuwa amepewa mpaka anarudi kule ambako alikuwa kamanda mwenzake. Ni nini? Aliulizwa. Jeneza moja limeporomokea makorogoni huko, alijibu. Ah, hicho sio kitu cha kuumiza kichwa bwana. Acha wadudu na ndege walao mizoga nao pia wafaidi msosi. Funga mkanda twenzetu, alisema kamanda huyo ambaye ndo dereva wa gari hilo lilokuwa limebeba maiti. Wakati huo huko nyuma wazikaji hao wawili wakizidi kufurahi sana kwenye mkakati wao kukamilika. Lakini swali kuu ambalo lilikuwa likiwasumbua vichwani mwao ni juu ya uzima wa Guza. Aliyahitimisha Yazidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa Guza kutoroka gereza la Chikurubi. Na leo Yazidi anapata kufahamu kwamba Guza siku ile alipona. Jibu la swali lake juu ya uwezekano wa kupona likawa limejibiwa. Sasa swali la pili, aliwezaje kupona? Wakati anajibu swali hilo, alinyanyuliwa na kuongozwa kurudishwa tena kwenye gari tayari kwa safari ya kurudi Chikurubi. Tayari walishajua mwanya aliopitia Guza kutoroka gereza lile ni njia ngumu sana. Hakika hata wao walisadiki inahitaji kuwa na moyo wa chuma kukubali jambo hilo. Ingawaje siku ile ambayo Mocco anaingizwa ndani ya jeneza alikuwa ni amezima baada ya kupokea kipigo cha kikatili kutoka kwa mfungwa mwenzake ndani ya ulingo wa kifo. Utaratibu itabidi ubadilike. Hakuna mfungwa wa kushiriki. Hii shughuli itabidi ifanywe na jeshi la askari magereza. Mkuu wa jela alitoa pendekezo hilo baada ya kuona uhuni uliokuwa umefanywa kumtoa Guza gerezani, gereza ambalo ni ngumu sana kutoroka sababu ya ulinzi madhubuti ulioimarishwa kila kona. Wakati Yazidi akiwa anaingia Chikurubi, taarifa ya uhai wa Guza inamfanya tabasamu muda wote. Yani alikumbuka ahadi ambayo aliwahi kutokezewa na mzikaji mwenzake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Akijikuta akitamani mwenzake angelikuwa hai ili kuweza kufurahia naye pamoja, lakini hata wale ambao walikuwa wamewaambia kwamba Guza yuko hai walijikuta wakiwa wanafurahia sana. Shangwe likalipuka kwa maana tayari uwepo wake gerezani kwa kipindi kifupi tayari alikuwa ameshajinyakulia mashabiki kibao, na ndio wao waliokuwa wakisikika wakishangilia. Wakawa wanatamani sana siku moja arudi Chikurubi aendeleze harakati zake za kuwapambania wanyonge. Vile vile kuna wengine ambao walikuwa wanatamani arudi kwa ajili ya kuweza kuiendeleza kazi ya Bwana Yesu Kristo. Kwa maana hiyo kanisa lilikuwa linamhitaji. Upande wao wafungwa waliotamani Guza siku moja arudi kuendeleza Injili, jioni ya siku hiyo walikutana pamoja wakaa kikao cha dharura wakimjadili Guza. Majadiliano yao yalichukua dakika 30 pekee.
Ambapo mwafaka ulipatikana ni kumwombea Guza usiku na mchana ili Mungu azidi kumfanyia wepesi katika mambo yake, pia amkumbushe jukumu lake zuri alilokuwa ameliacha ndani ya Chikurubi, kazi ya Bwana. Wakati huo nchini Tanzania ndani ya DA, IGP Makalinga baada ya kupokea taarifa za kuhusu Mocco kuchukua silaha na gari lao, ikabidi amtafute kwa njia ya simu. Simu ikapokelewa. Wewe ni mjinga. Yaani bila kutarajia unazidi kunijaza hasira. Yaani nadhani unajua kabisa kwamba Magdalena yupo kwenye himaya yangu. Huoni kufanya hivyo ni kama vile unazidi kumsababishia matatizo makubwa? Na kushangaa sana, ndugu yako nimeshakupatia mtoto wangu, hutaki kabisa kunirudishia. Nini ambacho unataka? Nilishakwambia kama unayaweza tukutane ana kwa ana, tupigane mkono kwa mkono. Cha ajabu ni kwamba unanikwepa. Hey? Akalalamika Makalinga. Shikamoo baba. Baada ya kuhitimisha malalamiko yale, akasikia sauti ya mwanae akiwa anamsalimu. Kumbe alikuwa hazungumzi na Mocco kama alivyokuwa nadhani. Muda wote anayesema hayo simu ilikuwa iko sikioni mwa mtoto wake. Mwanangu, marhaba, hujambo? Kwa kubabaika Makalinga akamwitikia mwanae. Akamjibu, sijambo baba. Niambie uko salama? Hujaumizwa popote pale kwenye mwili wako? Aliuliza Makalinga wakati wa mapigo ya moyo wake akiwa anamwenda mbio kweli kweli. Hakutarajia kama angepata wasaa kuzungumza naye. Lakini leo imekuwa hivyo. Swali alilokuwa amemuuliza kama yupo salama au hayupo salama kabla hajajibiwa, Mocco kama aliunguruma. Salamu kwako IGP Makalinga, akasema Mocco. Mrudishe mwanangu. Alifoka Makalinga, lakini Mocco hakugusia kabisa swala hilo, bali akaeleza dhumuni lake la kile alichokuwa kifanya kwa kijana wake. Mnazidi kuonyesha jinsi ambavyo mlivyo na dhaifu yani, Na pia kuonana mimi ni kitu ambacho hutaki kabisa kutamani, maana ndo siku ambayo itakuwa ni siku yako ya mwisho kuishi, akasema Mocco. Makalinga akala kiapo, akamwambia kwamba haitokuja kutokea akaondoa roho yake. Kupitia maneno hayo Mocco hakutaka hata kubishana naye, ila alimtajia sehemu aliyomficha mwanae. Akuishia hapo, akamweleza siku ambayo atasikia sauti yake, basi hiyo ndio itakuwa wasawa yeye kuaga dunia. Wakati Mocco anasema hayo, alikuwa akiteketeza kwa moto picha ya Liliani binti Emerson. Umeona bana. Sawa, tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9 kabla tujafika sehemu ya mwisho ambayo itakuwa ni ya 10. Alexis wa Miranzo ndo mtunzi wa simulizi, director ndo niko nyuma ya mic hapa kujuza nikirejele. Mimi na wewe tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Niseme bye bye.